Tuseme ni siku yetu ilikuwa ishafika. Unajua ni 40. 40 ishakuwa ishafika. Alipiga ngo ya hapa mbili tu za roho direct. Walishaendanga tu mbinguni direct.
Na ni kama wana hapa left.
Sasa mpapa, mpapa sasa. Huyu mwingine nao pigwa moja ya hapa ya tumbo, au pigwa mbili za hapa, hapa kwa chest hapa na hapa sasa. Sasa tena naongezwa za simu za siri sasa. Sasa mimi kujitokeza tu hivyo watu walilianga cha nini msiue mwingine. Walisema msiue mwingine.
Eh, juu unajua pia wana
Sasa tena leo ni kama alisikianga sijui ni katuni Mungu iliwashikanga juu. Pia mimi nilikuwa tu juu alikuwa shako huko nilikuwa tu nishutiwe juu.
alafu pia labda wanaona wewe ni myang.
Wakaonanga wenyewe tu. Wakaonanga tu sijui nini washika mimi sijaelewa hadi wa leo. Sijui nini washikanga juu mimi sikufanya hiyo kitu lakini kupigwa hiyo nilipigangwa kichapo ya mwizi.
Eh. Mm. Mm.
Ushasikia ile kichapo nilipigangwa tu lakini huu nilikuwa tu nilikuwa nimeumizangwa tu huku hivi.
Lakini hukuvunjwa. Uko na maalama hivi?
Sina maalama lakini huwa nilipiganga.
Eh.
Ile walipigwa walipiganga na hizi manyonyo zao, hizo mabunduki.
Mm.
Huwa nilipiganga design nyingine. Maalama tu ndio nilikuwanga nazo tu huku kama hizi hizi.
Mm.
Yeah. Na hizi sasa fulani hizi za huku.
Na hizi.
Hizi fulani walikuwa wanipiganga. Nakwambia design nyingine. Hadi nilikuwa nimeanguka hivi ndio masansi ndio wamekuja tu hivi teke.
So
Wakujanga kama ongeza makidi kidini. Si tuko mbali tuko na sisi tuko na mori wetu bana.
kumaliza.
Huko juu yao vya suave kidi zimelia.
Eh, mliponea.
Sasa vitu lipo na juu tungeshikwa na wasi wa nduthi.
Eh.
Hakuna kitu kingine.
Eh.
Kumadwa tu.
Mngechomwa buda.
Tungechomwa na senke iende.
Na mko wangapi?
Sasa siku tulikuwa tumeendanga watu watatu. Tulikuwa mimi, Sparta na Mpapa. Sasa Kinara. Kinara ndiye alikuwa kigonyi hiyo siku. Ekisinge ngenye yetu hakuna mtu akuwa kinde akiwa kigonyi. Senke ai kisoto tulikuwa vigonyi. Tulikuwa tunajua rada ni gani wanaweza enda alemewe huku hujui huwezi mwacha rani muri wako.
Mm.
Lazima nyi wote venye tu mlikuja.
Mm.
Sisi tulikuwa na rules venye umeenda mrudi hivyo. Alafu sasa kitu ingine, si bado tulikuwa bado watu wapenda Mungu. Tukienda shughuli, lazima tuambie saja asanti. Tulinda tu saja. Tulikuwa tuomba saja, si tuomba saja tulinda tu. Tunajua bado tufanye vizuri lakini tutafanyaje tu saja.
Eh. Mm.
Dika, tunajua bado ni za udu lakini tu saja turuhusie tu na utusamee, turuhusu tu tuingie tu na utulinde hadi.
Eh.
Tulikuwa sisi tunaombanga. Shukran kwa opportunity. Mi kwa majina naitwa Charles Kariungi. Nimetoka mtaa inaitwa Korogocho, Grogo. Kwa masomo nimesomea Ngonyumu Primary School. Niko tuko tu coach bado. Tuseme ni sikumaliza high school. Nimesoma class 1 hadi up to class 8. Na maisha haikuwa rahisi vile, maisha yetu ilikuwanga hivi hivi tu.
Mm. Ilikuwaje? Ni nini ulikuwa unapitia ama mnapitia kama familia?
Mi kwa maisha yangu venye hiyo ya primary ilikuwanga vile nikiwa tu mdogo vile mokoro, mzae, nini nini, unaona zile tu furugu za familia. Sasa sijui nini mokoro aliulizananga na mzae. Sasa mokoro akajikatanga akaingiaingia. Niliachanga tu nikiwa mtoi sijui wa miaka 2 3 ndo nilikuwa naingia nursery. Sasa nikachangwa tu na mzae pale tu Grogo. Tulikuwa tunakaa tu na mzae mi na yeye. Mzae amenilea, alikuwa ananilipia shule. Sasa venye tu nilifikanga tu class 1, class 2, class 3, class 4.
Ngoja, ulikuwa unaishi na mzae?
Eh, mokoro aliingiaingia hadi siwezi kuambia venye aliendanga.
Mama alienda?
Sijui nini waliulizananga na mkuu na mzae.
Eh.
Saa akaingiaingianga.
Okay. Okay.
Saa mzae tumekaa na yeye, nimegrow nikiwa tu mtoi hivi hivi hapa tu na pale tu tunasukumana. Si unarada tu ni saa tuseme ni zote single mother, single father sasa nilikuwa tunakaa tu na mzae tunaweza sema tu hivyo. Sasa tukiwa tu pale nikiwa class 5, maisha tu inaendelea tu ikiwa hard venye tu na grow. Mzae ndio huyo tena ashaanza kukunywa, juu ya stress, nini nini pale pale nini nini.
Yeah.
Watu nasikia tu venye watu wanasema. So unaona nikiwa class 6, 7 hapo mzae ashakuwa tu kalewa kabisa. Nikimwambia tu mzae nini mambo ya shule mzae hasikii. Tu mzae anakuja kwa nyumba amelewa, hataki kujua kama nimekula, kujua kama nimemanga. Sasa nilikuwa tu inabidi tu mimi naenda zangu.
Sa hizo enzi ni zile siku watu walikuwa wanabebanga chakula. Sa unadu unakuta ukienda chuo, jo unakuta hadi watu wengine wamebeba, wako na kiroma, masaa ya lunch ikifika, unakuta tu unaenda tu unajiangalilia wengine.
Ah.
Nakumbukanga tu nilikuwanga na kamorio tu kalikuwa kaitangwa Oyobra. Alikuwa tu ananiokoreanga. Sasa hapo tu nilikuwanga tu class 7 hapo, alikuwa tu ananiokoreanga tu tunamanga na yeye chakula yenye amekam nayo. But unaona tu unajirudisha yenyewe, niko na mzazi lakini, niko na wazazi wako uhai lakini, hakuna venye wananitekea advantage.
Hii imeniguza. Hii imeniguza hadi machozi inanitoka.
Eh? Hakuna venye wanaweza nitekea advantage.
Yeah, sorry.
Sasa hadi nakumbuka tu hapo lakini tunasema, unajua kitu hufanyika na maana yake. Si ndio husemekana?
Mm.
Kitu inafanyikanga na sababu.
Sababu. Mm.
Saa tukiwa tu pale mzae nini, school fees akaanza kushindwa kulipa. Nakaa nikifukuzangwa shule, mara hukuli juu ya school fees, mara tena chakula, yaani struggle tu mingi.
Mm.
So ukiwa tu pale, ulikuwa unakutanga saa nikitokea shule, mzae nampata hayuko. Yaani hashughuliki na mimi, sikai kama mimi ni mtoi wake. Hadi mzae, hadi nilikuwa nashindanga kweli, nilikuwa namuulizanga mzae kweli mimi, ukinizaa, kweli hukuwanga umejipanga ama rada yake ilikuwa gani? Yaani tu unajirudisha tu. Unajiona uko desperate na watoto wengine, lakini tu ni ile tu unajipa tu mo. Sasa hapo ndo nilianzanga hadi, sasa hapo nilikuwanga na like kitu 15 hapo. Nilikuwa sasa hapo class 6 hapo, ka class 7 hapo nilikuwa na 15 years. Hapo sasa hapo bado unaona yenyewe, itabidi tu ujishughulishe, ulikuwa unaingianga boma, unachagua hizi maplanyo nini nini, unaenda unapima. Kilo moja ilikuwa inatokanga 40 bob. 40 bob, 30 bob. Watu unaenda unakula, alafu kulikuwa na manyona. Manyona unanunua moja ya 10, unaenda unakunywa na
Manyona ni nini?
hizi naona hizi makeki za kuwanga zime rejected na mamkate.
Yeah. Yeah.
Ulikuwa unaona zitoka 10, hadi wa leo ziukua tu. Ziko Korea. Sasa ulikuwa unanunua tu moja uko nayo 10, unaenda unakunywa na maji ama juice cola. So ukikula tu unasema tu asanti Mungu, unaambia tu Mungu, unaambia tu saja, shukran tu kwa leo nimekula.
Nimekula.
Sasa ikaendanga hivyo, tukaanza kuingiana tu na maboy huko nini, huko boma. Sasa hapo bado nilianza sasa kujua kuvuta bangi, tukashikana na maboy huko.
Mhm.
Sasa nikaingianga class 8 sasa. Kumaliza class 8 hapo hivyo, tukasonga tu na mdogo mdogo tu. Mzee bado tunasumbuana na yeye, lakini sasa mimi nilikuwa nataka tu nimalize class 8 nijue. Juu nilikuwa naona bado niko na future, hadi kama mkoro aliendanga tu.
Eh,
Bado nilikuwa tu na ile stress aje, mkoro anaweza endaje aniache na amenizaa. Eh? Hadi nashangaa rada yake ilikuwanga gani?
gani?
Nikiambia mzae, nikimuuliza swali zingine mzae, ananiongelesha tu mbaya. Sasa mimi venye niliingianga class 8, Mungu tu aliniwezesha hata kama nilikuwa fukuzangwa na school fees. Nakumbuka kuna modi mmoja alikuwa anaitangwa Teacher Florence, alikuwa class teacher. Yeye ndio aliniambianga wewe jipe tu nguvu. Nilikuwa naendanga tu namwambia situation yenye iko area. Nilikuwa naona nipe alikuwa anaitwa Teacher Florence.
Class chako.
Na big up tu bado nimtambua.
Ah. Eh.
Namkumbuka tu. Mungu tu penye ako, amkumbuke tu na ambariki.
Eh. Hebu tuelezee zaidi. Teacher Florence alikuwaje?
Teacher Florence tu
Alikuwa mwalimu aina gani?
tuseme ni ule mwalimu alikuwanga kind.
Mm.
Yaani alikuwa anaelewa tu situation yenye ya mtoi venye ako. Ukimwambia hivi anakuelewa. So ilikuwa inabidi tu naenda namwambia venye iko. Nilikuwa naendanga boma najihustlia kama ni hiyo punch. Hiyo punch umepata na uchungu. Hizo maboma nini unaenda bado unaenda unakuta kuna bado kuna watu walikuwa wanauzanga hizi machang'aa. Unakuta msee anakutuma, unabeba kama mitungi kama tano anakupatia kama ni hiyo chwani.
Eh.
Si ni ile tu unatafuta tu riziki ya hiyo siku.
Mm.
Kama hiyo siku umefukuzwa so unaenda unafanya shughuli, unakuja na so unapata mwalimu unamwambia mimi teacher, mimi najilipia school fees juu mzae ameshindwa. Na hiyo muda alikuwa ananiambianga aje, ni venye tu yeye ana nguvu angeweza somesha. Namwambia usijali Mungu wako. Saa venye class 8 hivyo ikaendanga, nikafanyanga class 8 KCPE. Na nikafanyanga KCPE, tuseme nilikuwanga nilipitanga tu juu nilishikanga tu 263.
Marks.
263 out of 500.
Eh, nilishikanga tu 263.
Yeah. Eh.
Kama tu Mungu asanti. Sasa issue ilikuwanga 2018 hapo.
Mwaka gani? 2018.
Eh.
Okay.
Saa mzae nikaona tu hapa haezi nilipia shule. Juu kama ameshindwa kunilipia primary, secondary haezi. Hakuna venye anaweza fanya haezi nilipia juu hiyo tushadikosana.
Eh.
Tushadikosana na yeye. Sasa niko tu pale hivo hiyo likizo ya Disemba nikaanzanga kupiganga tu zile ma kuingia tu kwa boma maplanyo nini nini. Sababu bado sasa nilijuanga sasa kuvuta bangi, kutumia jaba, kutumia makatei, drug zote tu tukaanzanga sasa nilianza kutumia wakati sasa after nimeanza class 8 sasa. Lakini bado tu nyuma nyuma bado nilikuwa naguzanga guzanga, lakini sasa si ile worse. Juu ya ma stress nini nini. Tukashikananga na mbogi yangu tu hiyo saa hiyo mwaka 2018 hapo. Na 2019 sasa ilikuwanga tu Januari huko tukashikananga, tulikuwanga na muri wangu alikuwa aitangwa mimi nilikuwa naitangwa, jina yangu ilikuwa inaitangwa Pablo ya kimtaa.
Pablo Escobar.
Pablo AK tu Pablo.
Eh.
Eh, najitanga Pablo, kulikuwa na muri wangu, tulikuwanga mbogi ya mtu tano.
Mbona ulikuwa unaitwa Pablo?
Juu ni ile tu jina ile ya kiungengenge, kusangi mtu jina yake tu.
Eh. Eh.
Eh, ile tu mamoro kupea, mamoro kupatia tu.
Mm. Mm.
Huitangwa Pablo, kulikuwanga na Babu, kulikuwanga na Niko, Niko alikuwa anaitangwa Sparta, kulikuwanga na Smarta, kulikuwa hiyo mbogi na Mpapa.
Mm.
Sasa tuko tu pale, sasa unaambianga rada ni gani? Yaani unakuta pia familia zao haziko stable vile. Sasa hapo ndo bado mnakaanga tu hivi, unaona tu mkiwa gengeng hivi, haikosangi ile machocha. Ai kweli rada ni gani? Si tunaweza ingianga round. Sasa mi round yangu ya kwanza, sikuwa najuanga venye watu huingia round. Sikuwa ingia round mimi, nilikuwa tunaendanga tu boma.
Round ni nini?
Round ni like kusema like kwenda kuiba, kuchai sasa.
Yeah. Yes.
Sasa unaenda mna snatch na huko, yani kupiga watu nyongolo sasa, kunyonga saa watu.
Mhm. Eh. Yeah.
Sasa mamoro wangu wao watu tulishikana nao, walikuwa wanajua rada. Sasa siku moja nikawaambia rada ni gani? Si round hii mnasema sasa hata leo mnieke ndani.
Ndani.
Nakumbukanga ilikuwanga kitu Friday, kitu 6 hapo. Nikamwambia si tuingie. Kitu saa 1 tukaingianga laki sama. Sasa tulikuwa nikaona rada ni gani? Kwa penye unaenda kutegea wasee kwa chum tu. Ukiona tu kamzae tu hivi kafalafala hivi mafalafala mnamtoka. Ayo ukamza sasa unaingia tu na nyo sa kisu. Unaona mzee rada ni gani mzae? Rada ni gani? Sasa tutoboke. Ay mzae kisa kutoboka nini nini? Mabro wangu alikuwa anamwekanga tu chini.
Mm. Nampora.
Wanampona.
Hapa ni ma 2018 19.
Sasa 2019 sasa huko.
Uko how old?
Sasa masaa sasa unaona sasa ndio nimeingia juu mimi nimezaliwa Disemba.
Eh.
Sasa hiyo masaa naweza sema niko 17 years.
Eh.
Eh, juu sasa nilimaliza shule, nilimaliza class 8.
Ulizaliwa 2021, 2001.
Sasa like 2018 ndio nilimaliza class 8.
Yes.
Mimi sikuenda secondary.
Eh.
Nilikuwa 16 years.
Yeah.
Sasa unaona hiyo masaa. Sasa unaona saa mimi Disemba ndio nilivukisha mwaka yangu. Sasa hiyo masaa 17 sasa, sababu tu ilikuwa 17.
Well, that time ulikuwa 17ish. Eh. Mm. Mm.
Sasa tuko tu pale sasa hapo ndio nilianzanga scene sasa kwenda tu kuingia hizo ma crime sasa. Mimi niko nanga bado ni rada juu. Au yani uchoki. Ni kwenda tu kupiga nyongo unapata kichele.
Eh, hakuna kitu una invest.
Si ndio hakuna tu una invest ati sijui kuchoka sijui kunini.
Eh.
Ati kama mjengo ni kitu unaona wapiga unaingia ingia.
Eh. Yes.
Unaona unapiga tenje, tenje hazikuwanga kali, si kama za saa hii.
Mm.
Unajua ulikuwa unakula 15.
Alafu ile ni ghetto pia, wasee hawana tenje pia za juu sana.
Si ndio? Ati zile laki kuna kwa kidonga donga hivi.
Oh, yes, yeah, of course.
Watu wako na matenje ni kali kali lakini si vile sana.
Eh, eh.
Si ka estate.
Mm.
Tuko tu pale, tenje unakuja nayo. Hukuli do mingi punch. 800, thao. Kama ulinunua tenje, kama ulinunua 12K mia hakuna kitu ina provide. Mimi nataka tu kichele.
Mm.
Si ndio? Nikiona hiyo 500 yangu iko sawa. Nimeshaona za jaba sasa hiyo sasa.
Yeah.
Sipata za jaba, za bangi. Tu pale tu tuko na mamuri wangu nini nini, tukaendanga tu hivyo tukaanza ai nikaonanga bado ni rada.
Eh.
Sasa mimi ndio nilikuwa nawastua rada ni gani? Sasa leo sisi tunaingia. Sasa birthday ya pili wakaniambia wewe uliona venye inakuanga shughuli yetu, venye shughuli inakuanga.
Mm. Mm.
Nikamwambia si sawa leo tunaingia. Sasa siku tu tunaenda unaona power. Nilikuwa naenda Kasa. Power police huko nini iko petrol station.
Siku iko imejengwa vile. Sasa tukaendanga. Huko sasa ndio mnangoja wasee nini nini. Hiyo siku nikapatia ngonyo ya yangu nikamwambia acha mimi ndio nasimamisha huyu eh. Si ndio? Sasa umeonyesha pia mimi bado shakuwa bazenga.
Yeah.
Mimi nikaingia ingianga. Rada ni gani? So siku nilipatanga nanga mokoro. So mimi sikuwahi fikiria ati mtu anaweza chai mokoro. Yaani tu unaona yenyewe. Lakini tu ilibidi juu mko mamuri na hutaki kuangusha. Nikumbuka tu madha jo, ni mtoka alikuwanga na punch kwa mfuko. Ni mtoka Katululu. Juu tu watu waliwatuma Katululu sana. Ni mtoka Katululu.
Eh.
Sasa Katululu sasa nikamtokanga, tukaingianga hivyo nini nini. Sasa tukaingia tu round masaa saa 1 saa 2 ndio shughuli ilikuwa imechacha.
Mm.
Sasa night night masaa 2.
Jioni. Mm.
Masaa ilikuwanga tu rada. Waingianga tu huko hivyo tu 1 2 1 2 1 2 1 2. Unaingia ingia na zeji. Kawaida the following day hivyo hivyo. Hadi ikaingianga tu kwa akili kwa tu ni mazoea. Hadi saa hadi nilikuwa naona kanga hivi tu kwa keja. Sasa nilishatoka kwa mzae sasa. Mzae hata sionanangi na yeye.
Unakaa wapi?
Nilipatana tu na yeye. Sasa nilikuwa tunakaa kwa murio tu wangu mmoja tu alikuwa huyu mpapa huyu. Sasa tukaendanga alikuwa tunakaa kwa murio wangu. Kwa hivi kwa keja na rada ni gani? Tukivuta tu ngoi zetu, tukivuta ngoi. Ndio ngoi lazima ikuoneshe njaa. Ngoi lazima ngoi bangi, sasa lazima ikuoneshe manjaa.
Jongo ongwai. Eh, bangi lazima ikuone tu. Eh. Eh. Ninasikia mwenye wase huvuta bangi wanakulanga sana.
Ukula, bangi mtu ukula.
Eh. Mm.
So ulikuwa nakutanga tunaendanga. So wewe umepiga zako zako kama moshi mamoshi nini nini imeenda chain. Rada ni gani walai. Sasa mseme za kiroma zikamu. Kwa mtu ako na do. Ulimisi jana jana mlikunywa nini mkakula jaba.
Eh.
Yaani sisi tulikuwa tunatafuta tu za jaba tu juu. Sisi tuliona hatuna life.
Hiyo ndo life.
Si ndio? Sisi ndio sisi tuliona ndo mwenendo, ndo life sasa.
Mm. Mm.
Sisi tukaingia ingia. Sasa tulikuwa tunapiga tu shughuli nini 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 1 2 1 2. Saa ngengenge yetu bado inaenda tu kijanjarukanga. So sasa bado tulikuwa tu mafala.
Eh.
Tu kijanjarukanga nini nini. Ai. Utasikianga pale pale nini nini. Sasa day moja tukisemangaje, sasa tukavutanga tu hizo mangwai nini nini nini. Ameni sasa mimi hadi nilikuwa naingianga tu. Nilikuwa naingianga round solo. Sometimes nikijisikia si leo hata mimi anaweza si lazima niongozane na hii jeshi.
Mm.
Sasa leo niingia solo, hata leo nikule zangu. Juu si ndio?
Peke yako
Juu pale lazima mkikula sona leo lazima pakuwe na share.
bana, na ukipata peke yako ni yako.
Lazima msumbuane. Si ndio? Sasa unakuta mwingine hadai kushare. Lakini tu ni ile tu mauru. Kwa hiyo huwezi kosa kusangi mtu mauru.
Mm.
Kusangi mtu ako na mauru nini nini hivyo.
Mm.
Sasa tukaingianga. Sasa kumetulia tu, mimi naenda tu niambia tu acha nifike hivi nafika road. Sasa siku naendanga mbali. Nishajua rada nilikuwa naenda naongojea. Unaona kangu nyumu pale chini kwa police station hapo. Ya Gonga njaa hapo chini nikawa naenda Laki.
Mm.
Naenda nangoja hapo na choche na hapo.
Ah.
Naenda nakula zangu kama mbili. Naingia ingia. Narudi kwa keja na rada ni gani bado mjaenda. Mimi wacha kama amelala. Mimi wacha kama mimi nimezima. Sasa mimi si niko na do. Si niko na jaba.
Mm.
Juu shughuli tulikuwa tunafaa tufunge saa 4.
Usiku haifai kwenda past saa 4.
Haikuwa inafaa. Yaani si ndio tulikuwa tunasemanga saa 4 ndio saa sherehe ya ianze.
Ianze ndo muende mjibambe.
Si ndio?
Eh.
Alafu ujue kule Grogo teisi bei kali. Kuna za kinde, kifao, kuna ya
Hiyo ni chang'aa ama
sasa ndio hizo machang'aa sasa mabiko.
biko
Mang'ang'o.
Hizo.
ng'ang'o?
Hizo za ifao kinde.
Tarudi majengo, tarudi majengo palizaliwa ni kujikumbusha hizi sheng.
Sasa ilikuwanga tu hivyo. Sasa tukiwa tu pale unaona unapiga nini nini jaba. Na chwani imekutosha na manjoti. Wewe unapiga tu shughuli yako, njoti ni njugu.
Njoti ndio? Oh.
Ah, njoti si kuna kitu inamaanisha ingine?
Eh, bana, njoti si shoti.
Njoti si ni ile mambo ingine?
Nini?
Sa si tuliwasema tu njoti. Sasa achana hizo, sasa hiyo ni ya kisasa, watu wana hizo ndo wameweka kisasa.
Oh, sawa.
Njoti sasa manjugu sasa.
Okay. Aha.
Mtu unashika tu jaba yako nini mdogo mdogo tu kanazoza. Sasa tuka tu pale nini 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 nini. Sasa ilikuwa tu mazoea. Sasa tukasema ngaje hii genge yetu hatuna nini, hatuna kinara. Ikakuwa lazima tuchaguane. Tulikuwa mtu ngapi? Mtu tano. Lazima pakuwa na kinara. Hakuna venye genge lazima ikuwe na kinara yake. Ni kama venye Kenya haiwezi kosa prezo.
Mm.
Anaongoza mwenda hivi nini hivi.
Eh, eh.
Sasa tukachaguanga kinara, tukasemanga juu si wote tuko hapa na kila mtu anaweza dai kwa kinara. Tutarusha kama venye tutachaguananga kura. Tukachaguananga, na tu ikakutanga nani? Kwa boy alikuwa anaitangwa Mpapa. Mpapa ndiye alichagua na tukamchaguanga Mpapa alikuwa anaitangwa Mpapa.
Mpapa.
Tukamchaguanga kama kinara.
Kinara.
Mbugi yetu tukaitangaje? Potumogaza.
Port Mogaza.
Genge yetu tukaitanga Potumogaza. Mtu ngapi? Mtu tano.
Tano.
Sasa hapo Potumogaza ni sasa unaona sasa tushaanza kugrow sasa. Sasa hiyo masaa sasa tukaanza tukaona yenyewe by the way tunaweza leo tunaweza sasa siku moja tukasema leo ni Friday na tuna za kuingia form, hatuna form. Tukasema kuna unaona ulikuwa unaenda unasaidia karia dudu, kuna mpesa ilikuwanga hapo.
Mm. Karia Dudu.
Eh, iko tuko coach tu.
Iko karibu na coach huko. Eh,
Tukaonanga kuna mpesa ilikuwanga fulani tu hapo, ilikuwa madhe fulani mzee mzee tu hivi, lakini ilikuwanga tu yake. Sisi nilikuwa tushamsoma, nilikuwa pitanga tu hapo, naonanga hii rada ni gani? Huyu mkoro huyu rada yake ni gani? Sisi tunaweza ingia shughuli moja siku hapa tu siku moja.
eh.
Sisi siku jama tu tukasema tu aje. Leo tumesota na tunadai za leo tudai mabiko, tusha upgrade sasa. Kama tuko na kinara, biko za nini? Lazima tukule tukunywe kitu iko na akili kama chrome hivi nini nini hizo sasa.
Sasa biko ni hizi za chini.
Hizi
Chrome.
Sasa tuna chrome sasa ni hizi hizi tei za bei bei sasa za bar.
mzinga.
Eh, sasa unajua mtu pia kuna mtu akisikianga Chrome anajua hiyo ndio ya.
Umeziona?
Anajua hiyo ndio ya chini kabisa.
Yes.
Sasa nasema sasa tuseme like sasa za bar sasa
Enzi hiyo.
Eh, yes, yeah.
za bar. Sasa tukaendanga huko sasa tukasema leo lazima tukunywe tei kona akili.
Mm.
Tukaenda kwa umadha tukamponanga kama kaso. Una kwa sababu hivi kwa mpesa yake.
100K.
Kwa mpesa yake ilikuwa na chwani na kwa duka sijui ni kama kwa amepeleka kama alikuwa ameziweka kwa mpesa ama kwa bank sijui sasa hapo.
Eh,
Alikuwa na chwani hapo ndani kwa mpesa. Sasa hapo ndani kwa duka kwa shop sasa. Tukatokanga na hiyo chwani na hiyo saa akatutumianga. Tulikuwa na namba yetu ile sasa.
eh.
Sasa ikatumianga sasa kinara si alikuwa nayo. Hiyo chwani na hii chwani.
Mulimthreaten, mulimtishia ni?
Tuliendanga, oh like sijawaambia, tuliendanga hivi, ilikuwa tulikuwa tumeshajua ufunga kitu saa 3. Vile mtime ninge tu akifunga tu hivi, ndo tuingie tu. Akienda tu kufunga tu hivi tunajua tu masaa yake. Saa boy wetu tu mmoja alikuwa huyu Spata, alikamwambia tukamwambia aje enda tu hapo jifanye unataka kutoa kichele ujue rada ni gani, ujue kama ni kufunga anafunga ama si kufunga anafunga. Sasa kidogo kidogo akajua rada ni gani, kufunga anadai kufunga. Sasa tu hapo nje tukananga tukamhanda rada madhe. Ai, si hatuwezi kaa njaa huku na kichele huku. Hebu tuingie kwanza hapo ndani tujue rada ni gani. Kuingia tu hapo hivyo tukajua si unajua tu
Aku scream.
sasa ushamtishia sasa, ushamuonesha kisu, ushamuonesha hivi sasa.
Oh, eh.
So sasa mimi nikamuoneshanga. Sasa siku nilikuwa na nyua ya mine, nikawa side ya left ilikuwa mimi, side ya right. Select side ya right mimi nilikuwa mimi, side ya left sasa ilikuwa sasa mori wa mine. Sasa kaendanga akamuonesha akamwambia rada ni gani. Tunaingia tu ndani, usiongee, tufanye tu shughuli yetu sasa tukuumizi. Juu sasa tungeitikia kumuumiza mahali, si wadai do.
Mm.
Lakini akileta kinyororo lazima tungemfanya fanya.
Lazima agwarwe.
Si ndio? Sasa tukatulia, madhe naye akatii.
Mm.
Afanya tu vizuri akatii tu.
Madhe kamsapere.
Alikuwa tu kamsapere. Ndio tu alikuwa tu anakaa tu akatii. Tukatufanyanga shughuli yetu nini nini. Sasa siku tunasherehekea ni aje.
Hey, 100K man.
Sasa tuko tu pale. Si ndio? Sasa tuko tu pale. Unajua 100K siku ilikuwa do mingi.
Eh, buda.
Sasa alafu tuko tu pale. Ai, sisi tukasema ni aje. Ai, hapa hii do tunaweza fikiria leo kitu ingine badala tukule hivi hivi. Sasa hiyo masaa kisa kila mtu anaenda na shika luku yake nini nini. Unaona? Aya pale nini nilikuwa tu na mzae. Mimi sikuwa namuongeleshana, sikuwa namuongeleshanga. Juu nashindwa huyu. Yule dada huyu mzae ni gani? Nilimwambia tu kunywa. Sikuwa shindanianga na yeye mimi. Nilikuwa juu nilikuwa nishampata tu, alikuwa ashakuwa kalewa tu. Sikuwa nashindanianga na yeye juu yeye kama alikuwa anadai kunishindania na mimi sange nilianga tu kitambo anionyeshe dharau hivi sasa.
Mm.
Sasa mimi sikuwa nashindanianga na yeye tu. Yeye aka tu life yake yenye alichagua. Lakini sasa hiyo siku sikuwa jua mkuru ni nani. Sikuwa shindania. Juu sasa mimi sasa kana shika doni ngine nadai.
Mm.
Sidai masomo, si niko na do.
Eh.
Nadai nini?
Na watu wanasoma wapate job kuwe na do.
Si ndio? Mimi kichele niko nayo.
Eh.
Nini ingine nadai? Mimi kichele niko nayo.
Mm.
Saa tukiwa tu hapo bado kwa hiyo crime nini nini, tukaendanga tu hivyo. Sasa unaona hiyo mwaka sasa ni kadi tulikuwa tunajifunza 2019 sasa 2020 nao tukakuwa bado tunafanya tu masini nini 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 nini. Shajulikananga hadi saa Grogo, shajulikananga siku hizi tunafanyanga nini? Tunafanyanga scene sasa. Sasa nikakuanga sisi hatufichi, tunajulikana tu. Masanso walikuwa wanakujanga saa area wanasikia maboy nini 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 nini. Sasa kuna keja tulikuwa tunakaanga wana Grogone karibu na Rowe, kwa keja tulikuwa tunakaanga mimi na muria wangu. Sasa masanso walikuwa shapelekwa na rada tunakanga huko.
Mm.
Sisi siku moja mimi ni usikia rada ni gani? Mimi muri wangu wa nje uniambia rada ni gani, nasikia fununu na wamadhe huku nini nini. Kwa hivyo mnaweza kara rada. Nikamwambia best yangu aje, najua leo tulali huku. Leo tuingie ingie. Tuingie ingie tukaenda kwa muri wetu huyu Spata sasa. Sasa siko tuko na mpapa, tukaenda kwa Spata. Tukalalanga huko, tukamedingi huko na yeye nini nini. Kumbe masanso alishakujanga. Sasa siku sasa vile tuliendanga tu ni kama tu ile ni Mungu tu alikuwa anatuambiaje, nyie endeni tu. Juu labda tu Mungu labda alikuwa anatuona tuko na future bado, lakini hakuwa anatupeleka na mtara.
Eh.
Juu tungeshikangwa. Na ukishikwa ule alikuwa anapeleka tu ndio. Sasa sisi hatukuwa tunadai. Sasa tunaenda lakini hawakuanga sure. Siku na kujanga walikujanga. Juu tulipatanga the following day tulipatanga mlango imevunjwa. Tuko na mattress ilikuwa imejaribu kuchukuanishwa. Siku tuko tunalala chini hakuna kitanda. Mattress ilikuwa imechukuanishwa, majacket zetu napata zilikuwa zimerushwa huko chini. Unakuta tu alikuwa anaangalia kitu yoyote.
Hiyo siku yenye mliata kulala hapo.
Siku tulimwambia tulali huku. Lakini sisi tulikuwa tushafisha rada. Tulikuwa na rada sasa. Sisi tulikuwa tushafisha kila kitu. Sasa tukaingianga. Sasa the following day sasa kukuja, nikamwambia rada ni gani? Huko hatuwezi kaa. Tukahama. Hiyo nyumba sijui ilikuwa inalipwa so 8. So 8 si pesa mingi. Kama unaenda una adhao. So 8 sasa hadi mwisho wa mwezi sisi kitu.
Si stress.
Hata landlord akikuja niambiaje? Adai do saa hii. Amenipewa na amenipea 30 minutes. Akam. Unaona mleta kichele yake, mwambia rada ni gani? Wewe usibona. Wewe bora kusha kuja kichele yako. Ingia ingia. Tukaenda hivyo tuki-upgrade 2020 nayo tukakwanga bado sasa ni mapro sasa.
Eh.
Sasa sasa kitu sasa amegrow akili sasa yenyewe so mnaona sasa hapo. Sasa tukasemangaje sasa leo tunaweza ingia shughuli na huku Buru. Juu sasa siku tukaendanga hivi hivi nini nini. Mro wetu mmoja akaendanga akakomboa senke. Senke ilikuwanga komboa, ulikuwa unaweza komboa na so 3. Akakomboa senke. Akujanga tuko siku tukaendanga mtu ngapi? Mtu tatu. Mtu tatu tukaendanga hivyo Buru. Mnaona mnapona watu matenje huko. Sasa unajua Buru ni kama estate. Matenje, masimu, nini nini. Hiyo siku hakuna ati kusimama kuhanda. Tukiwa hotspot tukiwa tu mbali hivi, tunapita tu nayo. Unarada. Tunapita tu nayo nini nini hivyo.
Kama mmeenda siaka.
Hatushaingia ingia, sasa dai riba mingi. Sasa tukapo bado sasa unaona si tuko na bado ni rada. Sasa unaona unaangukia tenje ingine safi. Au unasema hii siwezi uza, ina data mimi nitumiange, si ndio?
Eh.
Sasa pale bado unakuta bado msee bado anafikiria dem sasa bado. Nafikiria bado unaweza kuwa na mama, unajua tu mbigi bado unafikiria tu kuwa na mama. Bado unasema hapana, akikuja bado nitamlisha na nini? Unapiga tu shughuli yako nini? Tukakuwa tunaenda kasa, tunaenda taa huku CBD.
Eh.
Tulikuwa tunafanya tu shughuli hivyo hivyo nini nini.
Huko tao pia mnaenda kusnatch.
Sasa venye tulionanga yenyewe. Siku moja sasa tuliendanga una huku nini? Huku side za nika unaenda na huku bypass.
Bypass gani?
Bypass hii moja, hii bypass inakuanga huku chini kama unaenda Njiru.
Eastern.
Ya Ruai.
ERY.
Eh, ndio hiyo.
Sasa siku moja tukaendanga hivyo tukiwa tuna senke tu, tukakumbuka senke so tatu, so tatu si do.
Eastern bypass. Eh, namfikiriangi venye kanaweza nuka seke chomwe venye watu hufanyanga.
Unaona, si ndio? Sasa mko tu rada lakini sasa utabidi utafanya aje na unakulianga.
Eh, juu mnatafuta.
Hii ni shughuli.
Eh.
Ni kama venye unaamkanga unaenda shughuli yako, si tunaenda shughuli yetu.
Yes.
Si ndio?
Eh.
Na shughuli safi, shughuli ya uchoki, si tuko na shughuli ya uchoki. Unashinda hapo ukiniambia na mjengo na mjengo kudu nini? Mjengo ni yenyu. Mimi kwa shughuli nini ufanya tu hapa safi mdogo mdogo. Sasa tuliendanga bypass. Tuko tu bypass. Tulihatanga siku tulienda tukachai mtu.
Sasa venye aliscreamingi ilikuwanga tu mzae mzae hivi. Lakini nikaa alikuwa alingoma Eh, hiyo.
Bypass hiyo area junction. Bypass pale inapita juu alafu Kangundo Road inapita chini.
Eh, hapo tu. Eh. Sasa huyu mama huyu mzae ni katu alikuwa na umama kwa akili. Akaanza kusema nduru. Si tukaonekana ni sisi. Tukapelekwa siaka jena wasee wa nduthi.
He,
Tulipelekwa siaka. You know tukaangukia tu tukatokea.
Mulichukua ruti gani?
Saa unaona turudingi na janki.
Mnarudi.
Sasa tulikuwanga tusha
Hii junkie ya Kayole Junction
Yes.
Janki sasa.
Eh, eh.
Tukakujanga hivi, tukaingia tuchomi, unaona ukiwa janki hapo kwa petrol station.
Mm. Eh.
Ndio tukaingia nao tukatokeza na nyuma.
Mkaingia ni kama mnaingia Kayole.
Sasa tukaingia nao tukakuja kama tumekuja tukaingilia hii ya sasa kuja na huko sasa.
Eh.
Tukakuja sasa tukaingilia ile ya D. Kuja tukaenda sasa mtu anaenda area. Sasa unajua sasa hapo mrada ni safi.
Eh, mliponea.
Vitu tulipo juu tungeshikwa na wasee wa nduthi.
Eh, eh.
Hakuna kitu ingine. Kumadwa tu.
Mngechomwa buda.
Tungechomwa na senke iende.
Na mko wangapi?
Sasa siku tulikuwa tumeendanga watu watatu. Tulikuwanga mimi, Spata na Mpapa. Sasa Kinara. Kinara ndiye alikuwa kigonyi hiyo siku. Lakini genge yetu hakuna mtu akiwa kigonyi. Senke ai kisoto tulikuwa vigonyi. Tulikuwa tunajua rada ni gani huwa anaweza enda alemewe huku hujui lazima mwacha rani muri wako.
Mm.
Lazima nyi wote venye tu mlikuja.
Mm.
Sisi tulikuwa na rules venye umeenda mrudi hivyo. Alafu sasa kitu ingine, si bado tulikuwa bado watu wapenda Mungu. Tukienda shughuli, lazima tuambie saja asanti. Tulinda tu saja. Tulikuwa tuomba saja, si tuombe saja tulinda tu. Tunajua bado tufanye vizuri lakini tutafanyaje tu saja.
Eh. Mm.
Dika, tunajua bado ni za lakini tu saja turuhusie tu na utusamehe tu. Turuhusu tu tuingie tu na utulinde hadi.
Eh.
Tulikuwa sisi tunaombanga kabla tuingie shughuli. Na hadi Mungu so sunarada tu venye tu unaweza amka tu uende shughuli yako, sisi tunamuomba tu bibi sio bado tuko shughuli.
Eh. Eh.
Alikuwa tunaenda tu hivyo nini nini. Saa tunaenda sasa tushazoea yani hiyo tabia ishatuingia hadi kwa akili. Sasa ikiendanga hivyo wadu unaingia tu round peke yako. Sasa tukaendanga tukaendanga. Sasa hadi sasa mtu unajua na yenyewe hadi siwezi kaa siwezi endelea kama murio. Sasa mtu anakomba keja yake sasa unajipanga panga ika mattress, ka blanketi, kado unapata.
Eh, kivyake.
Sisi kila siku ati unatumia jabu. Unajua kila mtu ako na akili, venye una grow unaenda ukikuwa na akili, si ndio?
Mm. Mm.
Si venye ulizaliwa, venye sasa unajua.
Eh, una develop.
Akili ina grow inapanuka.
Mm. Eh.
Sasa sema yenyewe naweza kuwa na keja yangu mahali. Kija juu ni so nane, unasema yenyewe naweza jilipia rent. Unakomboa kama mattress, mattress ilikuwa toka do ngapi? Siku ni tatu.
Eh, inalingana inatoshanaje size.
Kulikuwa thao tatu, Mattress, unaenda kwa orodha tu na nini, blanket una tu kwa orodha unapewa tu hadi na hiyo punch ama hiyo so nane.
Mm.
Una tu unazima tu. Saa genge yetu ikasimama tu. Tukakuanga hadi tuko na ile ina show Potumogaza, wale wa Potumogaza hii kitu. Ilikuwanga hiyo kio hizo enzi sasa.
Mkiwa nyi mkiwa watano lazima ukuwe na hiyo.
Lazima ukuwe na hiyo uoneshane sasa ni wa genge yetu.
Na hiyo sitakuwa rahisi pia kuidentifyiwa na mwizi. Na nini na si polisi azina watu, yani polisi na pia public.
ama polisi. Mm. Mm.
Like sasa unaona wewe ukiniona tu na hawezi rada.
Lakini si mko watano mnaonekananga nyi wote mko nayo.
Tuko tu nao lakini sasa hizo enzi sasa unaona tuseme ni aje. Watu hawakuwa wajanja vile kama saa hii au masansi wa saa.
Mm.
Unajua sansi wa saa hii sema like walikuwa wanashikanisha lakini unajua technology saa iko juu kuliko kama hizo enzi sasa.
Huko wanashikanisha. Eh. Mm. Mm.
Sasa siku kila mtu alikuwa na hiyo sasa. Kila mtu alikuwa na yake. So sasa tukaonanga sasa kila mtu ashajisimamia sasa. Lakini bado hatujaacha crime. Crime tunafanya. Sasa kila hapo hivyo kitu 2020 hapo hivyo December. Tukaendanga na tulikuwanga mamori watatu. Tulikuwanga mimi, Mpapa na Spata. Tulikuwa tunachananga.
Mm.
Huyu mwingine akina Niko na nani Niko na Jonte. Walikuwa tunawachanga tulikuwa tunachanga tu area sometimes ama tunawaambia sisi tumeingia. Hatuwezi ingia si wote.
Eh, mtakuwa wengi.
Leo kuna tulikuwa tunaendanga leo nyinyi muingie, kesho muingie, nyinyi mwache area mkiangalia area rada ni gani hivyo. So hamwezi enda nyinyi wote mwache nyumbani hivyo.
Mm.
Lazima mwache mwenye anawaangalilia area venye kuko.
Mm. Mm.
Sasa tulikuwa tunaendanga. Sasa siku moja ilikuwanga 2020 hapo kitu Disemba. Disemba hapo hivyo tulikuwa kitu 31st hapo. Sasa unajua Disemba, hizo Disemba inakuanga na macrime mingi sana.
Yeah.
So makarao wanakuanga on kila mahali.
Mm.
Sasa siku Disemba tukasemanga acha tuingie ingia leo nini? Tuingie ingia si nini na huku CBD. Tao ya juu.
Mm.
Sasa tukasemanga acha tuingie scene tao ya juu sasa CBD sasa.
Eh.
Sasa tukiwa tu pale hivyo ni kama tu ilikuwanga Mungu amesema leo ni yenyu sasa, hakuna kuponea.
Tawe ya juu hiyo area side ya Kenyatta Avenue, si huku chini.
Like sasa hizo area huko kitu moja hizo sasa tukaendanga hivyo tukapiganga shughuli fulani hivi.
KICC. Eh. Senke na Senke.
Eh? Sasa siku tuko na senke ilikuwa kitu masaa so unajua watu December 31st watu walalangi.
Saa ngapi? Watu si wengi.
Watu walalangi.
Eh.
Sasa watu wako sherehe nini hivyo. Sasa tukaendanga tukiwa tu hapo hivyo, ona ukiwa side za Monyo Road.
Eh.
Tukapandanga hivyo tukaendanga, nakumbuka tukiingia Taveta hizo.
Umeanza kuja chini kiasi.
Sasa tunatafuta wenye sini za fanyika fiti. Sasa tufanyanga hivyo, kumbe kuna sanse alikuwanga amevaa kiraia. Si tenje tunamwona nao ni tenje safi. Hizi ni akina nani? Ah, mimi si tuenda tunasimamisha senke. Tunaambia acha nifike. Ai, mimi papa uniambiaje? Wakiwa na nani? Wakiwa na umri wangu fulani.
Mm.
Akaniambia acha wewe tulia hapa kwa senke, wewe tufi tufike. Sasa si niko ni alitumangwa. Lakini sasa tuko rada ule alikuwa sansa amevaa kiraia. Uenda kama muhanda, watu wanyoi. Watu wanyoi. Ai, kidogo kidogo tu wana boy wetu asha ako chini.
Ako chini.
Ako chini. Tushangara.
Ashapewa.
Sisi ndio, sisi tuko rada ati alikuwa sanse. Sisi tulikuwanga like tulimwonanga like akienda hivi, sisi tukasimama hapa na asenkia akishafanya hivyo shughuli tu, alikuwa tufinye tu binja.
Mm. Eh.
Sisi tutokee. Kumbe the boy wa huenda anaingia ingia hivyo au pigwa kidi tu na huyo sanse.
Haikupiga kelele.
Sasa ni ile tu aliendanga akamsimamisha tu hivi. Watu nini nini nini. Sasa ni ile tu sana unajua sasa ni mwizi, hawezi mwachilia, ndio ulikuwa umejaribu kumuibia. Juu ni ile tu alikuwa mkashamfanya tu hivi.
Kisu.
Sasa venye alinataka kichwa, hakuwa ameshatoka kidi mbele. Juu sasa unaona ile sauti ya sanse, unajua kuna ile unaweza jisikia sikia, unaona ni unatishia aje. Unajua pia lazima kung'ore. Sisi boy wetu hakulalisha au mgwaruza na kisu.
Wa.
Sasa kwa hapo ndo aliharibia. Juu kama angemgwaruzanga angeshikangwa apelekwa Central.
Eh. Mm.
Sasa boy wetu upigwa tu kidi.
Ya wapi?
Wapigwa ya mguu kwanza. Sisi tusikia toa, ai sisi tunajua rada ni gani. Sisi kuchunga tuna mweretu ako chini. Sisi kwanza tukashikwa na butwaa. Tukajua rada ni gani. Sasa tufike, hatuwezi fika. Tukifika bado si bado tutafanywa the same. Acha watu wakamu. Juu sasa unaona ile fyatuko unajua saa ile tua. Sasa unajua tu usikia.
Eh.
Watu kuja hapo, kuja hapo, kuja hapo. Huyo sanse alikuwa amemgwaruzanga hapa. Aligwaruzanga alimgwaruzanga hapa na kisu.
Alikuwa ruza sanse hapa.
Sasa watu walilianga hapana, usimuue, usimuue. Usimuue. Akachukuliwangwa, akapelekwa hosi ingine inakuanga huko tao, sikumbuki jina. Lakini inakuanga hizo side za ni kama unaenda una Taveta lane huko juu.
Mm.
Ni kama pale gari za baba zubebe hizo side na huko.
Eh. Mm.
Hosi alipelekangwa. Na sanse, huyu sanse pia aliendanga tu kwa akatibiwa naye pamoja. Lakini sasa tulikuwa rada ni gani? Hatujui saa moro wetu. Hatuwezi enda kumuona.
Eh.
Juu tunajua pale tukienda ai rada ni chafu. Juu pale si bado tena tushikwe.
Mm.
Juu alikuwa amewekewa security juu anajua huyu anaweza toroka.
Zatoroka.
Sasa moro wetu aliombanga tu nini moja, mnasi mmoja tu tenje. Akaambia nasa mtazinja tenje apiga area aseme penye yako, wache wachini wakimtafuta. Au pigia kinara, au pigia mpapa sasa, mwambia rada ni gani? Ye mliacha ile scene fulani eh. Akatuambia niko si fulani wa fulani. Hiyo si ndio sikumbuki jina vizuri.
Mm.
Usi wa fulani wa fulani. But sahii ni kama tu na recovery ka. Sasa ilikuwa imeenda like one week ago. Hatujuangi kwenye moro wetu wako kwa ndani ama bado ako hosi. Juu sasa hatuwezi enda huko. Atuende useme nini? Juu utaambiwaje? Mlibanga na ye. Na yes. Unarada tu masanse ujinga huko tu na hizo huko tu mblena tu.
Sasa tukaendanga, sasa akatupigianga akatuambiaje, mimi niko si nini nini bado sijatoka, lakini sasa nasikia nikaa naweza tembea. Sasa tukaongeanga tukaona nurse akamwambia ni nurse fulani amenisaidia tenje. Ah, sasa tukamuulizanga rada ni gani? So huko unaweza hepa? Akanambia security tight.
Rada chafu.
Rada ni chafu. Ai, sina kina nani? Si tukamwambia ngaje? Hakuna venye unaweza bongana na nurse mmoja huko akuhepeshe. Hata ili tumjenge. Sasa tu akatuambia acha ajaribu. Sasa si pale si tumetulia juu tulistuka. Hatujaipatana na scene kama hiyo. Ati tuko na msee wetu amepigwa kidi. Ilikuwa first time.
Eh.
Si tukashangaa rada ni gani? Sasa tutadu nini? Sasa kidogo. Sasa ndio tukamwambia ngaje, wewe do hivi, wale tu ujue venye utafanya alai. Sasa siku sasa tushatulia kwanza tufanye scene. Juu sasa ule mori wetu bado. Sisi tulikuwa tunatambua kama nini mabro sasa. Tulikuwa tunaitana kama friend, mabro. Tunaitanga ma big five. Tunaitanga tu hivyo. Sasa tunashinda huyu bro wetu mmoja. Sasa tutamtoa wapi? Si tumwambie pe nurse tenje. Tukampigia na pe nurse tenje. Tuongea nurse tuambie tu fanya wale venye tunaweza fanya. Juu mori wetu akienda tu ndani, anaweza enda madiwe huko. Sasa tukamwambia tu zile nini weird weird masansa anaweza kumfanyia. Na si boy ati tulimwambia si boy ako na hatia, haikuanga yeye. Walimwekeleanga. Naye akatuambia ni sawa atajua venye atafanya. Tukamwambia wewe basi tufanye tu hivi, mori wetu atoke tu huko, tutakulipa. Sasa huyu nurse na yeye tu alikuwanga tu wa Mungu bado ni kaa tu alikuwa ametumwa bado. Si mori wetu atupigia atuambia aje, atuambia ati ako raunda. Tuambia umetoka aje raunda? Umetoka aje? Atupe story anatuambia aje? Mimi ule nurse mliongea na yeye alikuja na unaona hii machela. So machela kuna zile zinakuanga zimewekwa vitambaa nini, akakujanga nayo.
Eh. Hii bed ya kusukuma msee mgonjwa.
Hii machela hii fulani ya kubeba watu Akatuambia alimweka hapo, alimweka chini. Akasasi na hizo makate zimefunika.
Eh.
Akatoka tu naye vizuri. Akaenda akamwachilia tu. Basi akaingia.
Mlimjenga ngapi?
Sasa yeye alituambia, alimwambia asishinde akimjenga. Juu alipitanga hadi mlango tu ya nyuma. Unajua yana
Nasa alisema si lazima ajengwe.
alisemanga tu lazima ajengwe. Lakini alisemanga nurse alipiganga simu akatuambia lakini juu sasa mimi ndo nitakuwa kwa shida juu mimi niko na mwangalia.
Eh.
Lakini alituambianga hiyo area ilikuwa na CCTV, hakuna mahali anaonekana.
Eh, so anaweza sema yeye ni kama alitoka tu.
Yeye hajui.
Eh.
Una tulikuwa tunaongeanga naye akatuambia sasa venye alikuja akatuambia tumeona best yetu na ni shukran man, Mungu tu akubariki. Tukamwambia unadai sasa tukujengea ngapi? Akatuambia aje juu unajua bado tu nyinyi bado ni watu wadogo bado. Tumbo akatuambia tu nyinyi kama hizo tabia mko nazo muache tu. Unaona best yenu angekufa.
Wow. Wow.
Sasa akianza jua anaambia kina nani haezi ongea, lakini tuambie ni sawa tu. Wewe iko huko.
Eh.
Utaambia tu ni sawa. Kaambia tu ni sawa, haina shida wewe unajua.
Yeye alisema tu mchange adai mlipe kitu.
Alituambia wewe msilipe tu, lakini tu nawaambia tu mchange mwache hizo tabia kama ndizo mko nazo. Tukamwambia ni sawa. Tukamwambia ni sawa, ina wewe utajua basi tuta change. Sasa ni ile tu kumswitch talk yani.
Mm.
Sasa sisi tukamwambianga hivyo. Sasa mtoto akakujanga tukamuonanga, tukamwambia hey man is a bro, hey, nini nini.
Alishtua part gani ya mguu?
Alikuwa ameshutia ngo hapa.
Ili shatter bones.
Sasa ilikuwa imeingianga sana.
Haikutoka kwa mfupa.
Haikutoka sana, lakini ilikuwa imeguza tu kiasi.
Eh.
Yeye akatolewa, yani sasa ilitengenezangwa tu.
Si hiyo kama haikushatter bones hata alipona tu.
Alipona tu.
Mm.
Tukakaanga tukakaa Januari saa 2020, si ilikuwa 2020 sasa, 2020 sasa.
Mm.
Tukakaanga, tukatulia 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 2021 sasa Januari. Hiyo ilikuwa ifanyika 2020 2020 31st usiku.
Mm. Mm.
Sasa unaona nikaa tu mwezi imeenda, sasa Februari ndo tukaa tulionana na ubro yetu.
Mm. Mm.
Lakini bado tu nilikuwa nasikia masanse bado nikaa tu wanadai kufikia story sana. Juu naso tupigia simu tuambia nyinyi penye mko msikuje tao juu tao picha zenu inajulika.
Nani anasema?
Sasa huyu nasa anatuambia picha huyu boy wenyu anajulikana tao.
Oh. Mm.
Hebu yote alikuwa mnare hakutu ituza kuwa ukishikwa wewe unashikwa tu peke yako. Ati ni sijui nini nini.
Eh.
Ai, si ulikuwa unashikwa tu peke yako. Sasa ikaanzanga tu ni kama nuks hiyo mwaka. Ikaanzanga tu ni kama nuks. Ai, sisi tukashinda rada ni gani? Asi nani? Sababu tuko na bado wako tu hapo. Asi tukaanza kurudi bado Si round bado.
Eh.
Sisi tunaenda, tunapiga shughuli zetu, tunakuja tunamlisha. Juu hawezi fanya kitu bado hajapona.
Eh.
Nini nini 1 2 1 2 1 2 1 2 nini. Kakujanga tukakuja. Sisi juu area sasa tushakuwa wasi, tunajulikana. Hakuna sasa hatujui. Saa 2021 sasa ndo tukaanza kushikashikwa. Juu mimi nakumbukanga nishaishikwa tu nikiwa solo tu nikiwa kwa keja tu hivyo, wakanipatanga tuvuta mabangi. Wakaenda wakatuwekelea sijui tulikuwa na bangi kama chwani. Sasa siku tulikuwanga mimi na Niko. Sasa huyu alikuwa ameshutia mguu sasa.
Waliwapin kwa hadi kwa keja?
Alikuja tu kwa keja juu alikuwa ashajua area tunakaa.
Eh.
Si unajua haikosangi warazi kwa kuwauza, haikosangi maheta.
Eh. Mm. Eh.
Maheta jua ikikosa dua leo.
Eh.
Sasa akatuzanga, sasa tukakuja tukachukuango nganja. Tukapeleka kwa nganja. Tukashikangwa huko, tukakaa like siku mbili tatu.
Lakini ya makarao hawajui kesi ya ile kesi ya tao, hawajui ingekuwa ngori.
Wajui ile ya tao. Kakujue kufikanga ikajuanga tao ni hivyo.
Mm.
Sasa tu hawakuwa wanajua ya tao. Sisi tulikuwa tunajua kivyetu. Sasa tukashikangwa mimi na huyu beshte yangu Niko, tukashikangwa naye siku mbili tatu. Wabore nao wakacheza kaa wao, wakatumanga mzee fulani akuja aseme yeye ni wazazi we, si ni watoto wake, yeye ni mzazi wetu. Tukatokanga na bob 5 each each each, tukatoka na bob 5.
5K. 5000 kila mtu.
Eh, tukatoka.
So hiyo ilikuwa thao 10.
Sasa ilikuwa tu bob, tuseme ilikuwa bob tu 10.
Mm.
Tukatokanga hivyo. Sasa tukajua rada ni chafu. Sasa tukatokanga hizo area, tukaendanga una High Ridge.
Eh.
Sasa tukatokanga Grogan B, tukaendanga sasa kukaa High Ridge.
Eh. Eh.
Uko chini ni kama unaenda Ruai.
Mm.
Sasa uko rada ni safi. Sasa tushakuwa vichwa mbaya sasa. Sasa tukapiga tu shughuli huko nini nini, tunaenda kama tu vile tumezoea kama kawaida. Tukaendanga. Siku moja tu nakumbuka tuliendanga Kasa. Tukaangukianga kamzae fulani kalikuwa na do M-Pesa, unaangalia M-Pesa yake unaona kako na 70K.
Mlijuaje?
Juu ni ile si umeenda zile tunaingia tu round na mhanda. Mwambie weka password.
Oh, kwa simu tu wa M-Pesa.
Eh, siku M-Pesa. Ka password unayo mzee wako na kichele.
Saa ngapi hivi?
Ilikuwanga si tulikuwa tunaenda obvious saa 3, saa 2.
Mm. Usiku.
Eh. Hiyo tulikuwa tunajuanga juu ni hiyo wasee ndio hutoka shughuli. After tunarauka kitu saa 9. Watu wakienda mboka. Hasa madereva, watu waenda mboka asubuhi asubuhi sasa. Sasa tunaenda na mzee, sasa huyo mzae tumo tunakona 70 70. Eh, si ni akina nani? Si atume huko. Siki 70 tukasema aje tushindanga huku tukikomboa senke. Sasa tukarudingi tu kule tuseme ni kaa camp kule kwetu sasa wanapatananga.
Mm. Mm.
Nasema rada ni gani sasa hapa? Tunaweza sema badala hiyo tukule sasa hata tushike senke. Tukaendanga senke second hand.
Mkuwe na yenu.
Eh, second hand. Tukaendanga Kiamaiko na 60K. Kakumi tukakula. Juu ilikuwa 70 kakumi tukakula.
Mlipewa logbook?
Hatu ya nani na ilikuwanga tu bado ya wizi.
Eh.
Ilikuwa tu ya wizi.
Mm.
Sasa mnakuja tu mnapiga rangi yenyu nini nini juu imeitaiwa wapi?
Eh, mnaibadilisha rangi.
Juu unaweza tokea nao usema tumetokea nao Bangu. Napata na mlaina ndo ule pale sema ile senke ni yangu.
Eh.
Takana, huwezi kana tu useme sijui imetoka wapi. Si unashika tu na namba plate sasa unaanga tu unachuna tulikuwa tunaendanga wanaku usingizi utengenezewa.
Na number plate?
Sisi tunawachukua moja tunamjenga kama ni bob tatu na tujenga ingine tunaisunda tu hapo. Si bora ionekane iko na number plate.
Eh. Eh.
Si ndio? Lakini si tulikuwanga bado wajanja tulikuwa tunaanga sin tuna change number plate.
Mkipiga scene?
Tuna change.
Eh.
Eh, sasa juu tunajua kama tunarudi huko tuna change. Lakini kulikuwa na number plate ya area.
Eh, ndo isikuwe iko pia imebadilika hadi area.
Eh, ati si ndio ati kila mtu ati anajua rada yetu visara sijui nini nini.
Mm.
Sasa kitu ilikuwanga sasa siku tukasemanga kadera ni mgumo moja niko. Siku tunamtanga niko kaguru tena juu alikuwanga tu na ile mguu yake.
Eh.
Mtaka guru ni yeye kadere.
Ana limp kidogo?
Sasa tuseme si ni ile tu ile alikuwa anatembeanga ile siku alikuwa mgonjwa tulikuwa tushamuita kaguru.
Oh, lakini siku hizi anatembea tu poa.
Alikuwa anatembea vizuri hiyo siku. Sasa runinga kapona.
Eh.
Sasa kidogo kidogo tukaendanga. Sasa sisi tuko na senke. Sasa yetu sasa. Tunaona mweki. Kwa chini tunatongo siku tulikuwa tunaenda rada ni gani tunaenda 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 tunachaitenje.
Nini kama tukiona kuna mali ya hapa hivi tu hadi si lazima tuende na nini nini. Hatuangoja tu kwa road kwa kona rada ni gani tuna rada tu hizo shughuli zote. Sasa 2021 hapo hivyo kitu mwezi wa 8 hapo tuka lose our friend.
Nini ili happen?
Sasa tuliendanga na huku Kasarani. Hiyo area Kasarani pale nikaa unaenda na ile Kamiti, ni Kamiti. Hiyo njia ya Kamiti sasa.
Kamiti Road.
Kamiti sasa umepona hiyo roundabout.
Roysa TRM hiyo.
Roysambu ya TRM.
Ya TRM hapo.
Ya kwenda unaweza enda nao kawa.
Kamiti Road hiyo.
Ukipanda nao.
Githu 44 ya 44.
Yes, 44.
Ukipanda nao unaenda na huko.
Ka West.
TRM tu Roysambu.
TRM, sema tu hapo TRM hiyo roundabout ya hapo. Sasa tukiwa hapo si tulikuwa nikawa nilikuwa shazoea juu. So unajua sisi peke yetu tunafanya crime. Ni maboi wengi, kila mahali kuna dando, kuna wapi.
Of course.
Sasa nikawa hapo hivyo kulikuwa na rada juu ni kama maboi wengi walikuwa wanaendanga hapo kufanya scene. Sisi tulikuwa tumeendanga tu hivi na senke tu yetu hivi nini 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 nini. Sisi tuendanga sasa siku tulikuwanga na hiyo siku tuendanga na Niko na Mpapa, mimi nilikuwanga mimi, tulina Jonte na Sparta. Tukawa mtu ngapi? Tutatu. Kulenga sisi tumeacha area. Mwambia acha tuku. Kama kawaida ala mbele Godfather. Sisi tunaingia ingia. Sasa hiyo siku ni kama Mungu akusikia maombi yetu ama sijuange rada ilikuwanga gani. Sisi tukaendanga tu mdogo mdogo. Kucha tu tenje hivi tukapiga ya kwanza. Ukienda kutokea sasa kasa sasa. Nje sasa ningeenda KTRM sasa hiyo road tukachea ya kwanza kwa tukamuacha. Tukasonga tukasonga tukafika mbele tukachange jale. Juu hatujui kama pale alisha piga rounds mbele venye tumevaa. Tulikuwa tumepiga jale ya kila mzee wangu alikuwa amepiga jale ya red, mi blue na huyu mwingine alikuwa amevaa black. Tuka exchange. Tuka change.
Mna exchange?
Tuka change.
Mnavaa zingine? Na hizi?
Sasa hizo si mnatupa. Sasa tunaenda mnanunua tu zingine hapo. Hizo ndizo mnatupa tu.
Hata usibebe, unatupa tu.
Unabeba ya nini? Na zimejaa kwa keja.
Hata sikuja kubeba wanaweza kuwasimamisha hata kama umechange waone hapo kuna zenye waliona.
Kuna zingine hata nao walikuwa wameambiwaje, walikuwa wamevaa red sijui na hiyo. Sasa tukachukuanga mtu ingine yellow, unavaa tu ka jumper, kwa mimi navaa jumper na hood sasa.
Na ndio hizo hapo na.
Una saa mwezi julikana. Na sana ama pale tukawa walikuwa wameangalia mnatoa ile mnaweka ingine mnatupa. Sasa inakuanga saa. Sasa hiyo siku saa Jonte hiyo siku ndo alikuwanga nyuma. Sasa penye tuliendanga kuchani kama Sanso alikuwa ameambiwa ngoja hapo TRM kuna maboy wa siku hizi wanakuja kuchafua area yetu. Sisi tulienda tu hapo tukachangi mama fulani tu tukashika kama tumeshika tenje yake. Nga. Sasa Jonte ndo shika. Masanso kwa pale mbele. Siku kuona kwenda kupiga tu hivi round kutoka raba. Si tusikia kidi tu. Uroto upigwa ya hapa, upigwa ya kutoka nyuma inatokea mbele. Hiyo tokea inakuja tulikuwa na senke.
Yeye ndiye alikuwa na ride.
Si alikuwa na ride. Mwenye alikuwa na ride alikuwanga Sparta.
Kigu.
Sasa mimi nilikuwa katikati. Jonte ndo alikuwa nyuma.
Kwa nyuma.
Jonte ndo alikuwa nyuma.
Hiyo ridhewe haikukupata.
Yaani nasema ilitokeanga ikakuja ikachomona kaka nini fulani kapa mbele.
Yes.
Ikakatokeanga hapa mbele, kakatokeanga hapa hivi karibu na roho. Na roho. Wanaweza survive kweli. Akakujanga. Sasa mori wetu akaangukanga.
Alidunda.
Akaanguka juu amekosa balance ile kujishikilia. Asenke iko tumetoka raba na iko kwa speed sasa. Mori wetu akaangukanga. Ndio tu ameanguka hivi ndio masansi ndio wamekuja tu hivi teke. Wakujanga kama ongeza makidi kidini. Si tuko mbali tuko na sisi tuko na mori wetu bana.
Kumaliza.
Uko juu yao vya suave kidi zimelia.
So nyi ukamwacha juu sasa ni mzigo kwenu, si ndio?
Huwezi kuwa kwa uhai. Juu sasa ni mzigo juu, hatuwezi kaa hapo sisi wote tukufe bado. Sina juu hizo kidi tulisikia zote zilikuwa zimepigwa juu. Ni chini juu unasikia ni kitu inapigwa, unasikia yenyewe. Juu kidi na kidi ya juu unasikianga, lakini kidi imelia tu unasikianga tu imeingia tu. Unasikianga venye inaingia tu. Venye unaweza rusha tu kitu kwa maji. Unasikianga venye inalianga tu. Unaona rada tu. Ukasikianga yenyewe mori wetu hizo kidi jo. Juu zilianga kidi kama tano zimefuatana. Hapo kwa tukajua rada ni chafu sasa.
Mnasukuma bado mnaenda.
Sasa hao masanse walikuwa shajuana, walikuwa shashikana masanse wa huko Kasa na masanse wa huko Grogo sasa wa Gomanja. So walikuwa shapelekana na rada.
Rada.
Tulikuwa sikia sasa tunasakwa, juu hiyo siku sasa tushajulikana. Ilikuwanga sisi. Tushajulikana.
Sasa hapo ni mtu saa ajianye za kwake. Juu sasa ilikuwanga mimi na umri wangu tukaenda exile for one month. Si mtu akaendanga ocha. Sasa mimi unajua mimi ocha kwetu ni Murang'a tu. Kwetu Mathioya. Sasa tulianga tu
So kunaendanga ukiwa mdogo unajua home ni wapi?
nilikuwa nimepelekangwa nikiwa class 8 nishaienda. So sisi unaona hadi nilikuwa nakumbukanga tulipandanga gari hapo Koinange. Sasa yes,
Koinange Street.
za Murang'a.
Tao Koinange Street kuna mat. Unajua Koinange Street ni huko juu.
Kuna hii Koinange hapa chini. Si unairada ni kama unatoka. Ni kama unatoka na Grogo. Ah, ni kama unatoka na itangwaje garage inakuanga hapo hivyo chini.
Si ni Grogo.
Kwa Rowe, unaona Rowe?
Eh.
Yeye anasema unaona Nyamakima?
Eh.
Yuko umetoka Kariakoo ya kupanda unapanda OTC, kuna gari za Murang'a hapo,
Kariakoo sasa upande. Upande tu juu.
Eh.
Mathioya, Kangema.
Upande sasa Kangema hizo.
Yes, hizo area. Eh.
Sasa mimi kwetu ni Murang'a Mathio.
Unajua wanaita Koinange kwa sababu hapo pia uanga mademu wanauzanga.
Yes. Ah, wanakuanga.
Sawa. Sasa hiyo jina sasa.
Si ati nimewaonanga tu. Sijasema ati kuna mambo nimewaonanga tu. Eh. Mimi ni wa Nairobi bana.
Ni ukweli uuza ni kitu iko mademu wanauzanga hapo.
Yes, ndio. Hizo area wako.
Hadi wa leo kwanza leo ni wengi, wetu ni wengi.
Hata River Road. Mm.
Ah, sasa hiyo nikaonanga nikakumbuka tulipandanga hapa gari kwetu ni ocha. Sasa nikifika tu kule unajua kusi mtu anakujua. Sasa si najua hadi area sasa kwa shosh sasa.
So unaenda kwa nani? Oshosh huko.
Sasa nimeenda kuangalia kwa shosh kana bado huku ukua. Sasa nikaenda.
Kumbe wewe ni fugitive, unaepa tu, unataka amani kiasi.
Sasa hakuna mtu ako na rada lakini sasa kuna aunti yangu fulani alikuwanga huku coach, alikuwa ashapiga simu ocha akasemaje?
Eh.
Akasema Chris, juu siku saa ushago alikuwa anajuanga Chris.
Mm.
Jina tu alikuwa amenipeanga. Chris amekaa hivyo. Na nini wamefanya? Wamefanya robbery huku, wameenda huku wamefanya robbery Kasarani, saa wanatafutwa.
Mm.
So kwa hivyo hadi mnaweza mchunga. Sasa mimi nafika huko nashindwa. Watu nikawa wananikalia weird, nikawa nakaa weird kwao.
Hawakai tu ni kama wanakaa ni kama kuna kitu wanajua.
Sasa mimi ni ile tu nikaendanga nikawa switch talk, unajua niko na do bado. Nikaona kama nimebaka shopping, kama mtu amekuja kutembea ushago.
Eh.
Ah, shosho akaniulizaje? Na mzae bado namuonanga?
Mm.
Ame mimi mzae hata sijuani. Sasa nikamwambianga mzae hadi nimemwacha tu kwa keja. Lakini sasa sina rada ati anajua mzae hata sijui nimekaa naye like one year hadi sijamuongelesha hata sijaishindaniana na yeye. Watu namuonanga akikunywa. Sikuwa shindanianga na mimi mzae mimi. Juu alikuwa ashanichokesha.
Eh, bana unakaaje mwaka moja kama hujaongea na mtoto wako na bado ni mdogo bana?
Juu mzae hana ile uroho ya ati ya uto ati tuseme hana roho ya utu.
Ati ya kujali.
Hana roho ya utu. Jaka kama mtu hakujali, mbona umjali? Mbona umjali kaa hakujali?
Mm.
So achana tu na yeye.
Eh.
Sasa nikaendanga ocha for la one month, katulianga huko. Sasa hakuna simu napiga. Sasa muri wangu na yeye,
Iko full.
muri wangu alikuwa anaingianga kwa alikuwanga muri wangu kwa alikuwanga na huku unaona di kwa sasa kwenye tuseme yeye amelelewa tumelelewa huku na yeye lakini shosho yake ako ushago alikuwanga wa D. Sasa huko hakuna mtu alikuwa anajua, yeye akaendanga tu huko. Na yeye huko bado wakamtumanga sijui kwa aunti yake na huko Ruai chini. Alikuwa sana kana huko. Sisi tumehepea crime sasa juu tunajulikana sasa.
Eh, eh.
Mambo yetu nao tulikuwanga tu rada lakini walikuwa chini ya maji.
Chini ya maji.
Sasa sikuwa kuna crime inafanyika sasa ngengenge yetu. Sasa tumebaki watu wangapi, mtu ngapi, mtu nne. Hey, sasa tukatulia, mimi nikiucha nashindwa. Sasa huku. Ucha ushaenda kubebesha mamizigo huko. Hujazoea kazi ngumu.
Shamba shamba nini?
Ushaambiwa sijui tena uamke, unaamshwa asubuhi, unaraushwa asubuhi kitu 6. Ati mwende mchunie ng'ombe, mara sijui nini. Shughuli mingi mingi, wewe unasikia tu wenyewe umechoka tu. Mara umeenda mchune sijui kuni, ng'ombe sijui umeenda mfungia mbuzi.
Eh, job za ocha.
Sijui tena watu wanadai uje kukamua ng'ombe. Yaani tu wenyewe ni kama tu wanakutesa lakini tu unasema hii itakubalika juu umekuja tu kwa kuja tu kwao.
Eh.
Lakini sasa mimi najua bado mimi akili yangu iko tu huko lakini bado nakumbuka tu mwili wangu venye alipiga ngo kidijo. Hadi sikuwa nalalanga. Nilikuwa nalalanga namuona.
Mpeleke tu.
Nilikuwa nalalanga namuona. Ai, sasa mimi hadi nilikuwa napiga ng'ambo, napiga mlango na mzee wetu bado rada unasikianga alizikangwa wapi? Nasikia alizikangwa Lang'ata. Juu kwa mtu alikuwa anajua kwao. Juu hakuanga wazazi wake hawakuanga huku.
Mm.
Sasa unaona hakuna mtu alikuwa anamjua.
Eh.
Angekaa mochari na angejaza line huko. Watu walikuwa angejaza saa mochari huko sasa akazikangwa tu Lang'ata. Mrutu alikuwa ananiambia tu hivyo. Sasa mimi nikiwa tu huko naona yenyewe huyu maisha jo ya ushago ni ngumu jo, mimi siwezi kaa huku.
Hata ungeenda urent nyumba center mbali kiasi. Jua mtu utatafuta wewe.
Sasa ujue sasa pale sasa niko tu rada juu pale najua shosh bado kuna venye bado tu najua nimeitwa bwanake sasa. Sasa nimeitwa sasa bwanake.
Babu yako.
Shosh sasa nimeitwa babu sasa.
Eh, babu alikuwa anaitwa?
Babu sasa alikuwa anaitwa Kiriongi sasa.
Oh yes.
Eh.
Eh.
Sasa najua bado kuna ile haiwezi taka bado kuchoma juu anajua mimi nikaa tu si najua ile ukisema like ile clan yani clan. Si wanasemanga ati sasa ukiitwa kama babu sasa unaweza kuwa ni kaa anaona kaa tu wewe ni kaa bwana.
Eh, inakuanga hivyo.
Hivyo sasa unaona?
Eh, shosho wanaonanga hivyo.
Eh, wanaona sijui wewe ni husband yangu nini.
Eh.
Ile tu kufurahisha tu.
Yes.
Rusha alikuwa anaonanga tu hivyo lakini sasa auntie yangu ni alikuwa na pressure. Auntie yangu hakuwa ananipendanga hadi kidogo.
Huo ni sister mzae.
Eh, sister ya mzae hakuwa ananipendanga hadi kidogo. Juu mimi hata nilikuwa napitanga kwa njia mimi, sikuwa namtambuanga. Namtambua je?
Na yeye anaishio mama Nairobi.
Huyo auntie yangu huyo alikuwa anaishi Koch.
Auntie. Huyu mwenye alipiga simu.
Eh, alikuwa anaishi Koch sasa. Alikuwa piga simu anasema sijui nini nini. Mambo mbaya zangu tu.
Eh.
Sasa mimi nilikuwa nasafisha rada huko naambia aje anakudanga. Nakudanga mimi kuja kutembea. Shosho anashindwa na kijana hakujangi huko amekaa kutoka like juu nilikuwa huko class 8 amekaa like 3 years bila kuja huku. Ni amefanya amekuja huku.
Eh. Eh.
Alikuwa anajaribu tu kunisoma soma na kanda mwambie. Mimi nikasomanga mimi si maisha ya ushago siwezi kaa.
Ni ngumu.
Mtu anaisha, wewe unasema aje mzigo anabebeshwa. Mzigo ingine bigi jo hadi unashangaa kwani anadai kukuua. Lakini hiyo si ati wanakutesa. Wewe unaona tu ni kama teso juu hujazoea kazi ngumu.
Hujazoea. Juu wengine unaona wanaipiga tu sawa.
Unaona tu msee ametoka ameenda. So unakuta ushughuli ya huko, maboy wa huko unakutanga wanaenda kwa shamba wanalima. Mara wanaenda wanabeba mbolea unapewa soo tatu. So unapiga hesabu unaenda asubuhi hadi jioni mtu anapiga soo tatu. Na ni kubeba mbolea. Mimi sema siwezi.
Hii ni noma.
Mimi nimezoea kwenda shughuli ya dakika 3 natoka hapo na thao ama natoka hadi na 15 yangu. Ushago nako crime huwezi fanya. Ushago unafanyia nani crime? Hakuna.
Eh, hakuna pesa pia.
Hakuna do. Labda hauwezi enda kuiba wazae, ni laana.
Na ni wazee wa kwenu.
Uenda kuiba rika guka yako ni laana. Siwezi fanya.
Na unaweza pata tu 30 bob tu ndio akona kwa mfuko.
Yeah, kuna that kwa mfuko. Sasa ikafanyikanga hivyo.
Za kiraiko.
Eh.
Sasa mimi nikarudi ushago. Sasa kumetulia, sasa masanse nini wametulia. Sasa ile area nilikuwa nakaa huko tu sasa huko chini high rise nikahama huko. Nikaenda pale una Balkas, una sitanga pale paitangwa Balkas.
Eh.
Nikaenda kahamia Balkans. Sasa tu bado ni ile tu nimetulia bado tu mko na ile off bado. Mtoto alikufa bana, tulipoteza our brother. Sasa lakini mnaona tu juu
Mlisikia story yake iliendaje huyo jamaa alishutiwa?
tulisikia mimi venye nilisikianga umri yetu kinya tu alishuti yangu si unajua tu alipeleka nguo
City Mocha.
City mochari. Aka sasa ni wakaangalia angalia waone kama wataona mtu wao ama mtu atajitokeza akuje ndo nini wajue burial itafanyika aje, lakini hakuna mtu alijitokezanga.
Hamkuambia wasee wao.
Sasa si hatukuwa tunajua wasee wao, tulijuana tu boma.
Hamkuwa mnajua? Ni venye tu pia wasee wajui mdako.
Hatukuwa tunajua wasee wao. Eh, si ndio?
Juu kama peka wewe ndio umemkawia.
Eh.
Kama wewe ndio umemkawia.
Sasa lakini mimi nilikuwa naoneshanga tu budangu, nilikuwa nawaambianga aje. Je, shughuli tunafanya naweza kufa, ule mzae ule.
Eh.
Ndio mnaweza mwambia nimekufa, afurahie tu akuja tu anizike huko kwake ushago huko. Kwa shamba alikuwa anataka kunipea huko, anaweza nizika huko. Anaweza nizika huko.
Eh.
So nilikuwa naoneshanga tu mambo alikuwa anajua tu mzae ndo ule. Sasa mimi nikarudingi. Sasa senki bado yetu mambo yetu bado alikuwa ameisundanga tu vizuri pale tu kwa kija tu yao, walikuwa tu bado na senki watu kwa tu watu wanapiga tu nayo shughuli tu kutembea tembea tu na mimi nikakuja nikauliza rada ni gani wala sasa mtu amesota.
Mm. Eh.
Naye Mungu nikaa tu bado temptation. Sasa nilikujanga nikapatana na dem sasa. Siku sasa nikasikia yenyewe naweza penda de. Naweza penda sasa nishatoka Murang'a after one month.
Ukiwa Murang'a umerudi.
Sasa nimerudi sasa nimehamia hadi Balkans. Sasa nikapo naona niko na nikapatana na dem fulani jo. Kalikuwa kaela nakumbuka kalikuwa inaitangwa Tasha.
Mm.
Tasha, dem jo. Sasa unaona mimi sasa si ni saa 2021 sasa si nimekaa mwezi moja kutoka mwezi wa nane.
Hii ni 20. Eh.
Sasa hapo ni mwezi kitu wa kwa tisa huko wa 10 sasa wa tisa hapo hivyo. Sasa tumepatana na dem tu jo. Dem anaona tu handsome boy, alikuwa na handsome boy nini. Tukachukua tu namba, mkabonga bonga. Siku ya kwanza anakuja Tukabonga bonga naye tuna tenje. Sasa ikakuwa nimwambia walai mimi usikie walai mimi nakutamani, mimi nasikia tu mimi nimekutamani walai. Demu alikuwa hela lakini ungemuona walai tu nikumbuka tu dem. Nasikia nyayo hizo enzi jo. Big up to Tasha. Sasa ikakuanga tu vile. Sasa hapo hivyo tukakuanga na yeye. So tukiwa tu pale hivyo tukaanza ile mapenzi, unasikianga love is blind. Hadi uko mtu akiwa gangster, mtu anaweza kutuliza hadi unyenyekee ni dem.
Ni mrembo.
Ama mrembo na Mungu tu.
Nasikianga.
Na Mungu tu.
Nasikianga hivyo.
Isiku hadi unakosanga kuwa hadi mgangster. Unakuwa tu mpenda kanisa, unakaa tu mpenda kanisa. Tukaanza kupendana. Si unajua tu mademu hukupenda hapa lazima ukuwe nayo.
Mm.
Na rada lazima
Eh.
Eh.
kichele ukuwe nayo.
Eh.
Ai sasa kuna unaangalia rada ni gani? Sasa na huyu demu walai na mimi namdai juu lazima nishughulike tu majukumu yake. Unapiga shughuli unaangalia.
Na pia ujionyeshe ni mwanaume.
Si ndio mwambie yenyewe pia mimi bado si kale.
Yes.
Mimi ni ule.
Eh.
Nimwambiaje? Namwambia walai mimi nilikuwa namwambia tu Tasha walai mimi nataka tu kuwa mpenzi wangu. Uko tu mpenzi wangu for life. Na naweza dai tu nizalie mtoi. Akaniulizangaje? So siku ya kwanza akaniulizanga, naweza dai nikuzalie kanini? Nikamwambia naweza dai tu kasichana. Juu mimi sasa mimi nilikuwanga kwetu nilikuwanga peke yangu, mimi nimezaliwa one man tu.
Mm.
Nilikuwa dai tu naweza nilikuwa tamani tu nikuwe tu na sister tu.
Eh.
Sasa nikamwambia sasa juu siwezi pata sister, oh, basi naweza zalia tu kasichana.
Tasha anaenda shule?
Sasa Tasha japo nipatananga na yeye alikuwanga kitu form 2.
Yote?
Aliniambia ako form 2 sasa.
Eh.
Tukibonga bonga na yeye sasa ako form 2. Tasha nikakuwa tu na pressure pressure. Tasha akaanza kuniambia sijui nini. Mimi sijui nini mwana ule mdemu sidai kumwacha. Mimi nifanya nini? Sina do.
Mm.
Sina kazi.
Ameanza kudai dai vitu, anataka sijui nguo gani, nywele, yani madem tu.
Sina do. Sasa unajua shako mimi alikuwa aliniambia mimi nishakuitikia juu naona wewe bado si kijana mbaya.
Mm.
Na mkaanza shughuli za wazee.
Sasa unaona anapiga si
Na wanaita mtoi haraka. Eh, mbona mtoi anaitwangwa?
Underage.
sasa unaona namwambiaje, mdogo mnabonga bonga nini nini. Mimi nikamwambia mamuri aje. Nikaenda nikamwambia mamuri walai mimi kuna demu ameniua walai. Asina do mnachoraje? Mimi siwezi kaa hivyo. Mimi siku moja niwaambiaje, mimi acha niende nitafute za mama. Mimi naona napiga tishu. Siku sana kumbukanga niliendanga una Total hapa hivi.
Tolia.
Total hii hapa hivi. Hii ya Mole Total
Ya Molem.
Eh, eh.
Eh.
Total unaiona?
Mm.
Nenda hapa mimi naongoja tu kifala tu na kitoka. Wazee tu wawili hivi. Nikawatokanga tenje, wa kwanza nikamkutokanga tenje.
Uko kwa mguu?
Siku si sasa nimeenda solo, niko solo.
Eh.
Niko kwa tenje, nikawatokanga tenje. Sasa ukipongia hivyo tu kwa mfuko unapata na ni mzae ako na 300. Unamwambia wewe mzae enda home.
Umebeba kitu ya kumshua pia?
Sasa kiai lazima ukuwe umejipin.
Eh. Eh.
Huwezi enda kuanda mtu hivyo.
Tumuande kama venye pia yeye yuko.
Ai, jua mtu lazima ukuwe na kitu unamwambia fanya hivi.
Eh, eh.
Na tukatokanga hivyo. Niko na yenyewe. Mama yeye siku alikuwa ameniambia anadai za kushukwa, alikuwa amefunga chuo. Ilikuwa nakumbuka ilikuwa sijui form 2.
Alikuwa high school. Eh, demu wa form 2, eh mazee. Yaani demu wa form 2 ameanza kupeleka mwanaume mbio.
Form 2. Form 2.
Eh, hawa wasichana.
Si unajua huku kubeba akili.
Eh.
Wewe kubeba tu akili.
Responsibility za mzazi anakupatia.
Eh. Mhm.
Nikasa ile nini naambia unadharau babake sasa.
Ati?
Ile unaambia unadharau babake.
Unadharau babake kwa nini?
Sasa unachukua majukumu yake.
Sio unachukua majukumu ya mzazi.
Eh.
Si ndio? Mzae ni kwa dharau mzae.
Ala.
Sasa una watu unaona wenyewe mdemu sidai kumlose walai. Yeye amenimada tu.
Eh. Mm.
Sasa
Ukapinji tenje mbili.
unaona kamzae ka kwanza.
Mhm.
Sasa nikiendanga tu hivyo ukosangi tu ile mauradi tu hapo hivyo. Huwezi toka hivyo.
Mm.
Nikachaingi. Sasa siku niko na do. Sasa unaenda tu unauza. Udai tenje, unaenda unauza. Nikauliza dem, nini? Akaniambia atumianga tenje ya madha. Nikamwambia hivyo basi ni rada ni safi bado. Lakini bado si unamwambia tu sawa. Hiyo siku mama alikuwa amefunga, alikuwa anadai za nywele. Ananiambia mkuru, bado wako well up vile. Lakini sasa alikuwa anasoma, si unaona? Sasa akaniambia anadai za kushukwa. Mimi si nikaendanga sasa nikachai nini? Sasa nime hivyo. Nikajikuwa ni pocket iko sawa.
Uliziuza?
Mfuko si ndio? Sina kuja haiko hakukosangi mabroka.
Eh,
Unapata broker na kubrokia na huko ya kuleta kichele yake mjenge zake, shughuli inaisha hivyo.
eh. Uliuza ngapi ngapi?
Kwa hivyo kuna wale wenye wanakuwaga ready, ukileta hivyo ashachukua.
Si ndio?
Eh.
Mkonga hivyo. Mimi nikikuja nikichaite nje yako na ingiana na pia broker. Bora lete tu do. Unajua ni broker hizi kutoka. Akikutoka sana najua nini nampata. Hawezi kutoka. Unajua hadi unapatia tu shika. Unapata tenje kaa tano, chukua. Mimi hadi sikuwa nakaanga na tenje 2 weeks. Nilikuwa tenje nilikuwa exchange after 2 weeks mimi. Nachukua leo niko na hii, kesho nipata na hii, hivyo. Hadi unaweza nipata na katululu kalikuwanga tu kabaka tu kale ka eh.
Eh, of course. Huwezi kosa katululu.
Sasa unaona mama nini?
Uliziuza ngapi hizo tenje mbili?
Tenje mbili. Si do mingi, 15.
Eh,
15 na thao. Mimi sidai do.
Na ilikuwa ni simu kali.
Si ni simu tu, we bora we si bora unipe do. Akiuza 15.
eh.
Broker na mjanga zake so na mjanga yake pancha ama so tatu. Mimi nabaki na zangu kama ni hiyo tao ama hiyo tao mbili ama hiyo 12 hiyo. Ama
Oh, so broker yeye ndiye anaenda kuuza.
si mimi nimeona.
Unangoja auze ndio akupee do.
Si ndio?
Ama yeye anakujenga alafu yeye anaenda hapa.
Sinaweza kaa?
Haikai.
Ah.
Juu yako na makastoma, ni kama venye naweza kuja nikwambie aje, sisi mbona unauzanga nyanya?
Mm.
Nikwambie niodee nyanya na kujia. Sasa pia alikuwa ashajulikana sasa unaona dada iko sanji yani gitu iko sanji.
Eh, kweli.
Sasa ikakuanga tu hivyo nini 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 nini. Mdem tukakujanga. Sasa mimi tukaanza kwenda shughuli. Ai, mdem tukaanza kugrow up na yeye. Mdem na yeye madha ashajua, madha ashaanza kumpressure. Madha ashaniambia sijui atanishikisha. Ambia mimi madha siachani na msichana wako. Ukicheza na yeye mimi nachukua nikaange na yeye.
Ushaambia mamake hivyo.
Sasa madha ashaanza kupressure dem. Dem anakuja mimi madha jana nipiga kelele.
Kumpressure juu ya nini?
Sijui yangu sasa, dem si ako shule, usijua tu mama.
Mother anam
Anampressure anamwambia achane na mimi, sasa acha story ya maboys.
okay.
Mimi ule dem nishampenda na tu unaona yeye ndio alituma nirudi kwa crime sasa vizuri sasa.
Mm.
Dem alikuwa dem akanikwambia juu hakuna kutumia tenje ya mkoro. Mtafuta tenje kali, hii ni yako.
Wow.
Si ndio?
Umeiba kwa msee ukamletea.
Si ndio?
Eh.
Si aletea mama mine. Ni yako. Jishindie. Sasa unakaa saa mkoro nini nini mimi kaambia kwa mkoro wako si ni ule kwa mkoro wake siku moja akanihamisha mkoro wake. Mimi nimpata kwa mkoro wake kwa keja. Tukaona mori wa mai nikamwambia madha mambo poa. Msichana wako acha tu nikwambie ukweli. Msichana wako nimempenda. Hakuna venye unaweza niachanisha na yeye. Na hiyo tenje nilimbuyia ni mimi nilimpea, ni mimi nilimbuyia hiyo ako nayo. Nilimbuyia hiyo tenje mimi nilikuwa nimbuyia. So usimpressure, ukicheza hadi namchukua niende naye kwangu. Madha akaanza za ovyo nini nini. Sasa nika madha kusikia, hiyo siku nasikianga alichapanga huyu dem. Dem na yeye ni nani? Dem sana naona niko na do. Dem uhepa kwao. Akuja tunakaa naye na yeye. Sasa dem unajua juangi, mimi nilikuwa namdanganyanga naendanga shughuli tao.
Sasa eh,
Nikamwambianga nilikuwa namwambianga aje, naendanga shughuli ya store, kupanga store tao, sawa? Juu unaona mahoka.
eh,
Nikamdanganyanga naendanga huko shughuli tao kupanga store nini, kuweka mahoka nini, hizo manguo zao.
eh.
Nilikuwa namdanganyanga saa hivyo. Dem sasa nini nini, tukakuanga na yeye. Ah, akatorokanga kwao. Sasa
Sasa umeleta food kejani buda.
sasa Kiroma iko hapa, Kiroma iko hapa.
Eh, sasa nayo nayo. Nayo nayo.
Nikidai napewa. Sasa mwili wangu pia bado nao. Mtindo ule ule.
Eh,
Yeah, kwanza si kama niko na dem, si utasikia wivu.
eh, utasikia pia ujitafutie.
Ama unajua inakuangaje? Uko na dem, mimi niko uko na dem mimi sina. Nikikupeleka kwangu na dem yako, si utafeel? Ai, si pia mimi bado naweza kuwa na mama.
Mm.
Kwa bado wakaenda wakasaka mama zao na huko. Sasa kila mtu alikuwa na mama kwa keja. Sasa kila mtu ajikalisha.
Kalisha.
Sasa mama lakini hakuwa anajua mimi nafanyanga shughuli gani.
Eh,
Juu kama angekuwa anajua mimi ni mwizi, angeitikia kuja karibu na mimi.
eh, eh.
Sasa alikuwa anakujanga, amori anakuja, tunapiga bash nini nini. Sasa unaile tu unaeka tu bash ile ya tu kujifurahisha.
Mm.
Apiga.
Hajamaliza shule huyo msichana.
Hajamaliza sasa imetoroka kwao.
Ako form 2.
Ushamwachisha.
Si nika tu ashaacha tu.
Oh, aendelei.
Aendelee tena sasa mkoro anamleta juu ya nini?
Alikuwa day scholar.
Alikuwa day scholar. Sasa somi tena.
Okay.
Alikataa saa shule hivyo sasa. Tuseme sasa alikataa tu shule hivyo. Juu sasa mimi na mkoro na pressure, mimi namdai nini. Mimi nilibonga tu naye mwambie acha tu nayo.
Pia mimi sikusoma, masomo si kila kitu. Mimi sijasoma na niko na do. Niko na do. Mimi sijasoma, niko na do.
Eh. Eh.
Akachanga chuo. Tukakwanga tu na yeye hapo 1 2 1 2. Wakija, mimi naenda tu shughuli zangu. Sasa mademu wetu wako wanajua tunafanya wizi, lakini sisi tulikuwa tunadanganya tunaendanga shughuli tao. Sisi tuwakuja senke nini nini. Sasa siku moja tukaingianga ona side za hapa Kayole 1.
Mm.
Tukaendanga wizi huko. Mri wetu fulani alikuwa ametuambia kuna mtu fulani kwa anti yake alikuwa amekata na kichelea yake. Akatuambia tuende kwa hiyo kija tuchai kwa kija. Si nani, si tutafuta tu master key. Tuingia tu kwa kija. Tukaenda tukapatanga kulikuwanga na TV, kulikuwanga na kiti. Si ni akina nani? Sisi tunafagia.
Mnafagia
Tunafagia, tunafagia TV.
na watu wa plot.
Sasa unajua landlord saa juu, landlord sisi usiku. Sisi tumeingia tu kama kawaida. Huyu Morio, ilikuwa kija Morio. Tunaingia tu naye kama beste. Tukaacha radio, tukacha TV, hizo. Kunya kunya mnaingia ingia tu hivyo. Mna shughuli yenu mnaingia ingia. Sasa sisi tukaingia ingianga. Sasa mademo unajua sasa sisi tumeacha kwa kija sasa nini nini. Sasa tulikuwa tunachanga tu msee mmoja tu wa kutuchungia tu wa mama. Sasa unaona venye Jonte alikufanga tuka replace na mwingine.
Eh. Huyu ni mgeni.
Huyu mwingine sasa.
Hakuwanga na nyanyi kitambo.
Huyu hakukuanga. Huyu ni mwingine sasa, huyu alikuwa anaitangwa Bosman.
Mm.
Alikuwa tunamuitanga Bosman. Sasa Bosman ndo alikuwa mwachanga tu huko juu tunajua bado huo anaweza uguza juu tokea juu ya dada zetu zote. Tuko tu sura da tu alikuwa tu mgeni mgeni hivi, lakini sasa unajua lazima tumpeleke na mtara mdogo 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 mdogo.
Mm.
Tukaendanga tukaingia saa tukamwachanga huko tunaenda shughuli zetu. Sasa siku moja ilikuwanga ni kama Mungu pia mimi ameniamulia. Tuingianga unaona hapa hivi ilikuwanga kitu saa 8. Tulikuwa na senke tuliendanga mguu. Tukatoka all the way to huku nini? Huku coach up to down tu tukapita hivyo D tukapanda hadi hapa Kayole, hapa Kayole Junction.
Mm.
Sasa juu bado tulikuwa tunajua rada bado ilikuwanga safi kitu saa 8. Tunajua rada ni gani, rada ni safi. So masaa tu ndo wanafunga mboka ama nini. Ah, upeleke hizi magari hizi ama matatu madereva.
Eh. Mm.
Tulikuwa tunangojeanga hapo. Nini nini nini. Sasa siku moja mimi wacha tu tushikangwe na mob.
Eh, mlifanya nini?
Mimi sasa mimi niachangwe rani. Mimi sijui ni mzee fulani alikuwa na panga, mimi unikata hapa. Hiyo kwanga panga. Hiyo kwanga panga.
Eh, bro, na unajua hiyo aligonga mfupa ndio kwa maana ikanini.
Ile kwanga panga. Ilikuwa panga hii. Sasa nikienda kutoroka tu hivi.
Kayole Junction.
Hapo hivyo tu. Sasa nikienda kutoka hiyo siku ilikuwa tu sura yangu, ilikuwa tu nikienda kupiga tu hivi sijui kona. Sijui kama hiyo panga sasa ilipiganga tu panga hivi, akaenda kurudisha tu hivi, jua alipiganga tu hivi nikaenda kunyamilia hivi. Ikanigwaruzanga hapa, hiyo alama iko hapa fulani.
Oh, hiyo iko hapo. Hii ulipata the same day.
The same day. Mimi nilikuwa hiyo siku nilikuwa nimeona nimeenda.
Eh, eh.
Sasa hiyo hapa hivi hadi ilikuwa juu nilirudi nilikuwa naonanga mfupa, ilikuwa fikia mfupa.
Eh, ndio kwa maana hata ilikata hivyo.
Na sikuenda kushonwa.
Uliacha ipone hivyo.
Ilijipona peke yake, nilendanga tu mama ndo alikujanga na dawa fulani, akanifunga bandage.
So hebu tueleze nini ilihappen hii siku? Mlikuwa mmepanga kwenda kufanya nini? Na mka eh, eh,
Ah, hiyo siku ilikuwanga hivi, tumeenda hiyo siku tulikuwa tunajua rada ni safi hiyo kitu saa 8.
eh,
Tumetoka hivyo tunangoja tu watu hivi wakuje, hao watu wa gari. Tunajua shughuli yetu tu ni tupore, sisi tupige nyongo na sisi tuingie ingie.
eh, mm,
Si hasi tukaa hivi. Sasa tupiganisha. Si kumbe ni kama bado walikuwanga tu rada juu si tu shika mzee mmoja, mzee upiga nduru, watu hutokea. Sijui wale sisi kuambia watu kwenye utoka. Sisi kuambia watu utoka wapi na mapanga.
eh.
Mimi hadi nishangaa.
So haukuchukua?
Hmm?
Haukuchukua?
Hatukuchukua juu ni zile za unashangaa wewe wewe wewe. Lakini sasa unajua sisi tulikuwa sasa tulikuwa tunakuja area sasa.
Mm.
Tulikuwa tumetoka tu na huko tu mamrado. Usiku tu siku tulikuwa jaba jaba inatosha tu tuzura usiku. Hatukuwahi piga simu mtu kama yuko mavitu. Uko bangi uko jaba te nini.
Eh. Sasa hiyo inaweza fanya hata Uchome, labda ukose kucalculate.
Sawa, lakini unajua mtu akiwa jaba anakuanga on mbaya. Enda kwa jaba kuanga on.
Ndio maana watu wanasema stori za jaba.
Eh, ndio maana usema story za jaba. Mimi nilikuwa naingianga jaba story za kupigia.
Eh.
Anakupigia story hadi unaona yenyewe kijana alikuwa na mambo ya kuongea.
Eh?
Akwanza kupiga ngoi zako, ai ngoi kwanza nakuonyeshanga tu unachora tu vitu hakuna.
Sasa unaona hii inaweza fanya ukose kupiga hesabu kisha pinji mtu.
Sasa kuna kitu ingine sasa mtu alikuwa anatumianga ni makatei.
Makatei.
Yeah.
Makatei ndio nini?
Makatei ni hizi mataptap.
Oh, macosmos zile
Eh, hizo sasa. Eh, hizo mablue hizo mawhite hizo hizo.
za blue mbugizi. Eh, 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 eh.
Eh, okay.
Eh, ukipiga tu hizo kama wewe ni zuzu unawaka tu zuzu walai. Hizo mtu ukipiga hivi ulikuwa unakutanga mtu na ukipiga hivi unaweza piga sini pale ukuje ukae hapa chini unaona hakuna kitu umefanya.
Si unaona sasa. Hiyo ndio za ngori bana.
Walai. Unaweza piga sini pale ukuje umedi hapa chini.
Hiyo si ni mbaya.
Unaona unashindwa hakuna unaona hakuna kitu umedu.
Yaani wewe unaona poa tu.
Kuna story, kuna jamaa nilimwinterview aliniambia alipiga kama hizo, akaenda, alikuwa na mtu ako na master key, akaenda Kayole tu, akachukua, akafungua mlango, akapanga vitu, TV, microwave, nini nini, alafu akaona jua ilikuwa kwa meza, akaketi chini kuikunywa.
Mm. Mm.
Yeye alikunywa kama yani kama amedoza hapo. Mwenye plot alikuja, mwenye nyumba alikuja akampata fifth floor. Nasikia alitupwa chini, alifika kama amebondeka, yani hata ajui kama alikufa. Alitupwa na balcony.
We.
Eh, hizo vitu zinakuanga zingine mwecheche. Eh, hizo acha tu nazo hizo.
So mzae nini ulichukua kwake?
Sasa ilikuwanga tumemhanda. Si ile tu venye tu alisemanga tu nduru.
Mm.
Sasa watu walitokeanga nakwambia sijui kwani watu walitokanga. Watu kuja mapanga wengine sijui mavrungu, si unajua tu mob.
Mm.
Eh, lakini hiyo siku hakuna mtu, mimi ndo tu nilimianga lakini niliwezanga kutoka raba. Niliweza kutoka raba. Juu tuteremka na wale watu tunapanda. Wapata tunakuja tunaingilia koma. Kuja tunatokea hapa ni side Kangundo Road.
Mm.
Tunatokea hapo hivyo kwa maji, tunateremka.
Yeah, kwa maji.
Mm. Sasa nikaa swara, ndio tuko hapo kwa maji. Ndio masanse tena washatuona. Masaa 8 nani wanatembeanga usiku? Si ni magoons.
Mm.
Sasa tutolewe raba tena. Mimi nimeumia bado. Lakini sasa hiyo siku sisikii kama nimeumia. Hiyo siku nilikuwa tu mavitu mbaya. Hakuna kitu nilikuwa na lakini siku nilikuwa nimejaribu. Sasa nikaendanga hivyo mama akaniuliza nini umefanya nini? Mimi nimdanganyaje? Ni mimi nilikuwa najaribu kuponwa. Wakanikata nikakata kwa pati ya tenje wakanifanya hivi. Hii alama tu na hii nakumbukanga tu siku ilikuwa ya janki. Sisi tukaendanga hivyo Disemba nini? Kwa tunapiga shughuli bado tulikuwa tuna save save pesa juu bado tulikuwa tunadai kitu.
Mm. Eh.
Tulikuwa panga kushika kitu sasa. Kidi.
Mtakushika yenu sasa.
Eh, tunadai kushika saa yetu.
Hiyo najua ukiwa nao ukionyesha mtu
Tunadai kushika yetu. Ai sasa saa hiyo siku ilikuwa toka 60.
mliambiwa ni mangapi?
Ilikuwa ka 60. Ka 60 tu. Ka 60 na 70 lakini sasa kulikuwa lingana. Hapo unaendea. Sasa unajua huwezi endea kwenye bei ni high, wadai tu kwenye bei ni low.
Eh. Mm. Mm.
Sasa unaona sasa tulikuwa doo imeingiaingia kitu mwezi wa 11 hapo. Tukakuwa doo tumetoshea. Tukajua tuko na senke yetu. Tuko na saa tukajua kama tuko na senke ni tuingie tunakosa kitu. Sasa tukaendeanga kitu na huku Kiamaiko. Kwa juu Kiamaiko nayo ilikuwanga kila kitu. I think hadi wa leo bado inakuanga tu.
Eh, Kiamaiko ni noma.
Kiamaiko kila kitu ukidai iko huko. Sasa hiyo sasa tukaanzanga hadi huyu mori wetu ndiye alikujanga na zile uradi za hadi kujidunga. Kudunga zile madawa sasa, madawa za kujidunga.
Mm.
Lakini sasa mimi sikuwahi tumia hizo juu.
Eh.
Nilikuwa najua mimi mwili yangu nikitumia mimi nitakaa tu mwendawazimu.
Huku umezoea.
Nitakaa wazimu. Sasa ni kudini kuzoea.
Eh.
Yaani ni ile yaani unajua kila mtu huchoose dawa nini mihadarati anatumia eh.
Poison yake. Eh. Ukweli.
Sasa alafu tena mtu si tulikuwanga rada bado. Sisi tulikuwa tunakaanga tunajua any time mtu anaweza kufa. Sasa tukashikanga kitu yetu hapo kitu Novemba hapo kitu 25 hapo. Novemba 25 nakumbuka ilikuwa Novemba kitu 25 hapo hizo enzi sasa.
Hizo ilikuwa 2021 sasa.
Mwaka gani? Eh.
Tukashika kikitu yetu, tukakuwa tunaingia tu nayo round. Sasa mama day moja ndo alipatanga saa nikiingia tu hivi kwa nyumba, nilikuwa na bag nilikuwa nayo. Sasa mama ni venye tu unajua sasa ashakuwa mama wa nyumba, sasa lazima take responsible za husband.
Ako free. Eh.
Ukiingia kuchemshia maji, kitu ilikuwa ndo mamanga tu.
Eh.
Kuchemshia maji. Kidogo kidogo kuangalilia nguo yenye utavaa luku nini. Mimi na mama nilikuwa nampiganga luku ingine. Ng'ombe unadai alikuwa ananiambia anadai kwenda kwa mother, nampiga shopping enda tu kwa mother. Hadi mother akanyamazanga. Mother akanyamazanga hivyo. Saa hiyo siku moja nikakujanga na bag ka kitu kwa bag sasa. Saa mtu wangu kuna hiyo kitu kwa bag. Na alikuwa ashasikia fununu na sasa unaona mimi nilikuwa mtu wangu, maboys wangu walikuwa na mtu wao, hizo au mama zao sasa. Mama zao walikuwa wasikianga tu fununu, lakini sasa ni ile tu wajui yuko sure.
Eh, hakuna hana evidence.
Hakuna mtu hata anaweza.
Leo namletea evidence.
Sasa venye alifungua tu bag ya mine. Kidogo akaonanga kitu jo. Astuka. Akasema guy. Akasema nilikuwa tu nimekaa tu hapo kwa kiti. Sasa nilikuwanga unaona niko kwa kiti. Siku hadi unajua sasa mtu ako na dozi, uko na mama unajua umenunua hadi kiti, kitanda hivi. Lakini kija tu ni zile zile tu una upgrade unaenda ya 15. Sasa unaenda tu hivyo nasikia guy, so tuko curtain. Sasa juu ulikuwanga curtain nini, tunarada tu venye single toka.
Eh.
Nikasikia guy. So dunia tu nasikia mzee venye anasema tu guy tu amestuka. Nikajua rada ni chafu, nikamwambia rada babe. Akamwambia babe, kwa fanya shughuli gani? Unafanya shughuli gani? Nikamwambia acha tu nikwambie, unaona hii? Hii ndio inakulisha. Hii ndio shughuli yangu. Sasa leo tu nifungulie roho na nakupenda. Hii ndio shughuli mimi hufanya. Sasa tu leo nikwambie uchoose kama utakaa na mimi ama utakaa na mimi. Mimi mama uniambia anarudi kwao. Mimi naambia ingia ingia ni sawa tu. Mimi siwezi kuthreaten, wewe ingia ingia. Asa mama huenda kwao after 2 days haujileta.
Anarudi.
Haujileta. Juu anakumbuka ile kichele mimi nilikuwa namgei. Juu pade mimi nilikuwa mchanga dhao kwa nyumba. Ya sini yake kujisimamia.
Eh, mamake hajai mwachia hata mia tano.
Je mwatia jiko bole. Hata 500 kwa bole. Sasa mimi kwa machanga do hapo na yeye bora tu ajiangalia nini nini sapa lunch chai jioni nikikuja tunaenda na yeye hivyo maround nini. Sunday tunaenda kama ni tunaenda mahali happy nini. Tuko tu kila Sunday lazima tukuwe na bash. Sasa tulikuwa tunaingianga round tumezoea kuingia nayo. Sasa una sasa kitu naona unajua tu ni obvious. Nikikuja nikuonesha tu hivyo unanipatia kenye nadai. Sasa kitu tuko tunaingianga nayo rodi. Rodi ilikuwanga tu manyoi. Sasa tukakuanga sasa unaona kwa duka de fulani tukaendanga na kikitu sasa tufanyishe saa kazi sasa. Unaona kwa duka fulani ilikuwanga unaona D. Hapo hivyo nilikuwa naingia na D sasa. Kuna duka ilikuwanga tu hapo. Sasa tunaendanga tu hapo tukatishanga humu mzee alikuwa kamzae. Mzae wa rada ni gani nini nini anatolea tu do. Hana pressure. Atoleanga kama ka 20. Si unajua uko na mama kwa keja, beba mchele.
Ni shop.
Si ndio wanafanya shopping. Na mafuta unaingia naye, unaingia hivyo area. Unafanya nini nini. Sasa bado siku zinasonga. Sasa Disemba si unajua watu wanakuanga na kichele.
Kichele.
Tulikuwa tunaingia round, tunaingia round, tunaingia round. Sasa tukiwa tu pale harakati, si unajua tu saa mimi niko tu mama bado nini nini. Tukiwa ile harakati sasa bado mgongea na lazima. Sasa mimi ni kama tu nilifanyanga tu ile kitu nikape mtu wenyewe ball bado. Sasa Tash bado niko na yenyewe bado ako na ball. Nikamwambia ni sawa, hii ni yangu, haina shida.
Eh.
Mimi juu nishakuitikia kama mtu wangu. Kwani nikatae hadi kiumbe inakuja. Wewe nitawalea, mimi nitawalea, nitawalea. Sasa nikaanza kumwambia mimi mtoi nataka tu akuwe msichana. Nikamwambia kama atakuwa msichana aitwa Mish. Nilikuwa natamani sasa jina tu Mish. Sasa Mish, nikamwambia huyu mtoto tu Mish. Sasa kidogo kidogo nini nini Disemba akakuanga hivyo. Tukakaa kanga na yeye. Sasa mimi Disemba tukaingianga tu round kitu 25 hapo hivyo Disemba 2021 sasa watu enda round. Kidogo ilikuanga.
Sa Januari huko, si unaona mama bado ina grow bado.
Eh.
Tukakuanga, tukaendanga. So Januari huko Februari, ni kama Mungu alikuwa ashachoka na sisi. Sasa kitu tuko nayo, singia tuko nayo. Si tunaingianga unasaidia na huku Buru. Tunaingia side za Buru, tunapiga shughuli huko, tunarudi.
Snatching.
Eh. Sasa ile sasa hadi ni ile saa tulikuwa tunastuka, tulikuwa tunafichanga hadi kikitu.
Msenke. Eh.
Kitu tunataka tumeshika hadi hivi kwa senke juu hadi mchana masaa 6 hapo. Tunataka tuka tu unapiga tu juu moja yenyewe, si ndio? Lakini bado masasa walikuwanga rada, lakini hawakuwa so ukipiga tu hivi unajua juu ni nani. Ukipiga tu kama umesunda unajua hizi jua rada ni nani. Labda tu mtu auze, lakini sasa mtu hawezi wauza.
Mm.
Juu anajua sasa genge yetu ilikuwa ishakuwa mbaya. Tukaendanga sasa siku nakumbukanga tuliendanga watu watatu. Mimi, huyu mpapa, tukaendanga sana. Unaona huyu mgeni, wale wamekujanga mgeni, tukaendanga na yeye.
Mm. Mm.
Sikuwa ashashikanisha vitu sasa. Aya, tukaendanga na sasa huyu bossman sasa. Bossman tuenda na yeye akiwa na mpapa, hasa mimi. Si tupiga tu enda hivyo. Sasa day fulani tukapiga unaona power. Nikaenda nikaona lakini nikaona unaenda na huku juu hivi side za Laki unapiga hivyo. Zingine fulani unakongoa.
Baba dogo.
Eh, likisaidia baba ndogo sasa.
Eh, eh.
Ukizoza baba ndogo tuenda mahali fulani tukiwa
Buru mulipiga scene.
tulipiga sina si tukarudi area, si tuko na kikitu nini nini hivyo.
Eh. Eh, side gani? Juu ama chini?
Buru.
Eh, Buru side ya Jogoo Road ama side ya chini?
Eh, side ya Jogoo Road sasa.
Eh. Japo scene zinapigwangwa sana.
Tukapiganga shughuli huko tukarudi. Eh, uchomwa.
Na watu huchomwa. Eh.
Ah, tukapiganga hiyo. Saa ingine saa yenye tu Mungu alichokanga nasi kabisa tu hadi kama tulikuwa tunamuomba. Hiyo siku ni kama tu ilikuwa last supper. Hiyo siku tupiga sherehe. Tupiga sherehe na best yangu mpapa. Sasa sina alikuwa kinara. Nini nini hivyo. Na usawa huu bossman tupiga nao shughuli. Sasa tulisemanga tukakujanga na Kangundo Road.
Eh.
Nje ya Kangundo Road hiyo.
Eh.
Tuka Kangundo Road hapa hivi hapa Umoja One sasa.
Eh.
Si tuwe na mahali nayo kikitu yetu. Tuna si tulikuwa tumezanga bado M-Pesa juu tunajua bado inakuanga na rada.
Mm.
Si tukatoka bado kwa M-Pesa. Tukaonanga M-Pesa fulani bado ilikuwa saa 5 bado hajafunga. Si tukamwendeanga. So tuko watu wangapi? Mtu tatu. Na si hatukuwa target ni ile si tulikuwa target ya kwenda kuiba kwa M-Pesa.
Mm.
Na sasa sijui nini ilitutumanga tukaendanga hapo.
Mm.
Si kwenda tu hapo tukaenda tukapata alikuwanga kademu. Kama rada rada ni gani hapo hapo. Mrembo mambo poa. Eh, nini bado hujafunga eh. Sasa acha tukusaidie kufunga. Asi demu kanikaleta kichwa. Eh, bossman juu bado zake zilikuwa zimeshikanga. Sijui zimfanya nini au dunga demu. Au mdunga. Umdunga hapa. Lakini alikuwa anataka kumdunga hapa lakini demu akafanyanga hii. Fanyanga hivi akamdunganga hapa.
Kwa anataka kumuua.
Sasa sijui zake zimeshika juu demu anashaanza kutusiana.
Eh.
Sasa tunaomba rada ni sasa tuna mambo sasa demu fanya kitu tunafaa tunadai.
Eh, eh.
Demu naye sijui rada ni kama sijui alifinyanga sijui alipiganga masanse. Ni kama alikuwa na namba za masanse juu ni kama alipiganga kaacha tenje on.
Eh.
Sisi siwezi kuambia venye alifanyanga.
Oh. Alipiga kaja tenjeo ndio sansi asikie venye kunaenda.
Eh, venye unaweza piga, eh, venye tu kunaweza eh. Sanse unajua hapo toka mbali, alikuwa toka toka tu hapo hivyo kwa maji si nakumbuka kwa PlayStation.
Eh.
Eh, masanse kuja tu hapo nini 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 nini. Si tu kuanga rada, si vile tunamhanda tu hapo. Kumbe anatusumbua ndo masanse kwa shako.
Wafike.
Shakame eh. Sasa best yangu ndo mdunga. Eh, sasa mchache mama masanse wakujange. Eh, nini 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 nini. Eh, kidogo kidogo mimi masanse kwenda tuende kutoka tu hivi nje. Eh, tusikia tumegrabiwa hapo ndani.
Oops.
Eh, tushinda rada ni gani? Eh, kidogo kidogo masanse nini hakuna kubonga mingi. Mabeste wangu wawili wote wawili huyu bossman na huyu mpapa sasa. Upigwa kidim mpapa kinara pigwa ya hapa. Huyu mwingine bado upigwa mbili, upigwa ya hapa, mbili za hapa, tatu za bedu, za bedu.
Za?
Bedu ndio.
Saa simu za siri sasa.
Huoni karau mwanaume anapiga unajua kitu tunajuanga mwanaume ukipigana naye upigani na yeye huko.
Sasa ni ile sasa sijui rada yake ilikuwa gani huyo sanse.
Eh.
Sasa watu wakakujanga, wewe wakakujanga hapo. Sasa sanse huyo sanse ni kaka ogopanga kuwa mtu mwingi. Mimi nilikabakingi juu mimi nilijifichanga na hapo ndani.
Hapo hivyo.
Hawajakuona?
Mimi nilijijulu nilimwonanga tu kuna mambo wangu alina kutoka hivi nikasikia tu washashambuliwa sasa. Nasikia ta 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 ta, nikashindwa ndani gani. Sasa washa kama walikuwa like sanse ya mtu ngapi, mtu saba hivi walikujanga hivyo. Juu aliambiwa tuko na kitu.
Eh.
Sasa mimi niko nimejifichanga na hapo ndani. Wakakujanga, best yangu wakapiga ngo hivyo. Hakuna kuongelelea, umalizwa. Sasa mimi nikwenda kutokea nikatoka kali nimeinua tu mkono juu juu hapa sijitoa. Wako wangapi? Wa saba. Na mob, na mob eh.
Na wasee pia washakam. Eh.
Na mob sasa ishakuja. Mimi kutoka kama nimechukua mkono juu. Mimi kama Mungu tu alikuwa ananipenda. Mimi sikuumizwa kuniumizanga. Nilipigwa. Kupigwa ndo nilipigangwa. Sasa unaona the following day ilikuwa kama usiku. The following
Hebu ngoja kidogo. Hii time yenye unajitoa. Hawa sio wamepigwa, hawa wawili wamepigwa, hawa washakufa.
washamaliziwa kitambo.
Hata hawatetemeki.
Aliteteme. Unajua huyu kwanza alipiga ngo. Walikujanga sijui kama juu waliambiwa tuko na tuko on. Waliambiwa tuko on juu na wajui nani, wajui kama sisi wote tuko on juu bila kama tungekuwa on sisi wote ndio tungewashambulia. Sasa unaona sasa tuseme ni siku yetu ilikuwa ishafika. Unajua ni 40. 40 ishakuwa ishafika.
Risasi ya chest
Alipiga ngo ya hapa mbili tu za roho direct. Walishaendanga tu mbinguni direct.
na ni kama wanaaim hapa left.
Sasa mpapa, mpapa sasa.
Eh.
Huyu mwingine nao pigwa moja ya hapa ya tumbo, au pigwa mbili za hapa, hapa kwa chest hapa na hapa sasa. Sasa tena naongezwa za simu za siri sasa.
Eh.
Sasa mimi kujitokeza tu hivyo watu walilianga cha nini msiue mwingine. Walisema msiue mwingine.
Eh, juu unajua pia wana
Sasa after nali ni kama alisikianga sijui ni katuni Mungu iliwashikanga juu. Pia mimi nilikuwa tu juu alikuwa shako huko nilikuwa tu nishutiwe juu.
alafu pia labda wanaona wewe ni myang.
Sasa wakaonanga wenyewe tu. Wakaonanga tu sijui nini washika mimi sijaelewa hadi wa leo. Sijui nini washikanga juu mimi sikufanya hiyo kitu lakini kupigwa hiyo nilipigangwa kichapo ya mwizi.
Eh. Mm. Mm.
Ushasikia ile kichapo nilipigangwa tu lakini huu ni huku tu nilikuwa nimeumizangwa tu huku hivi.
Lakini hukuvunjwa. Uko na maalama hivi?
Sina maalama lakini huwa nilipiganga.
Eh.
Ile walipigwa walipiganga na hizi manyonyo zao, hizo mabunduki.
Mm.
Huwa nilipiganga design nyingine. Maalama tu ndio nilikuwanga nazo tu huku kama hizi hizi.
Mm.
Yeah. Na hizi sasa fulani hizi za huku.
Na hizi.
Hizi fulani walikuwa wanipiganga. Nakwambia design nyingine hadi nikapelekwa stenje saa nikaandikiwa robbery violence.
So ukapelekwa stenje?
Unajua pale tumedunga mtu na bado nimeandikiwa robbery. Sasa unaona?
Eh.
Bado na bado tulikuwa on. Wiki kitu tu wewe chukua kikitu umetulia. Sasa beshte yetu wanashindwa rada ni gani na tukawiangi. Sasa tu tulia. Sasa vile nilipelekangwa tu huku stenje huku kwa maji.
Kwa maji.
Mimi hupigwa tu huko the following day sasa unajua nikupelekwa.
Makarao wanakupiga?
Si ni ile tu hasira zao tu. Si unaona rada venye tu si unajua wanajua semanga mwizi hafai kuwekwa hafai kuliwa.
Eh, eh.
Sasa tukaendanga wakanipelekanga court. Nilipelekangwa Makadara. Sasa jaji kuniona alisema kesi yangu haiwezi endelea. Sasa nipelekwa OC.
Uko mbaya.
Juu sikuwa hadi naweza kuongea. Design walikuwa wamenichapa huku kwa nini? Huku kwa mbavu. Sikuwa naweza kuongea. Walikuwa wamenipiga hadi kichwa hadi design ilikuwa inaniuma. Mkono singeinua hivi. Nilikuwa hadi nimefura uso. Hadi sasa nikashangaa rada. Juu hadi na moja aligonganga nikatokanga hii meno.
Eh.
Hii sinanga hii meno. Alini hiyo siku nilipiga hadi nikatokewa meno.
Hiyo siku ni ngumi ama na
Sasa hiyo walipiganga nilionanga kama nilipiganga nayo hiyo nini bunduki yao.
bati ya gun hapa nyuma yake.
Bati ya gani hapa nyuma ikanipiganga nayo.
Eh.
Tupo nilikuwa nimefuranga. Wale ungeniona ungenihurumia.
Eh, unajua meno yenye si ati ilikuwa na shida ati ilikuwa sawa ninang'olewa.
Juu hadi hizi hadi tu juu hadi wa leo nasikia tu uchungu kwa umbali lakini sasa nikashikangwa huko. Sasa nikaandikiwa robbery and violence. Sasa nikakanga like one week tena kwa OC. Nikaonekana niko nimerecover. Sasa mimi yangu hata haikuanga kukaa rumande nini sijui nini kana nimeandikiwa miaka ngapi? Miaka 3 jela.
Miaka 3.
Nikapeleka.
Haukupelekwa koti?
Sasa nilipelekangwa court sasa.
Ama jaji aliamua wewe miaka 3 but pitia usi.
Juu unajua lakini Wangenipa miaka 3 juu najua yangu ikuwa juu tulidunga mtu. Alafu tena nilipatikana kidi. Alafu nilipatikana tukiiba, unaona? Hiyo yangu ikuanga ati kuongelelea nini ati sijui nini. Mimi nilipelekangwa kama nimeandikwa robbery violence. Nakaa nimepelekwa inda. Miaka ngapi? Miaka 3. Kutoka 2022 hadi sasa mimi nilitoka last year sasa. Kitu December hapo hivyo date 4.
2025.
Eh.
From so 2022, 2023, 2024. 2, 3, 4, 5.
Eh.
Okay.
Ndio nilitoka sasa.
Ulikuwa wapi?
Inda.
Hebu sasa tuambie ile kulikuwaje?
Sasa tena kwanza pale.
Eh. Ameona hiyo ni story ingine.
Pale sasa.
Ni kumoto manze.
Kwa sauti ya
Pale jo. Sasa pale ilikuwanga ni life ingine hard tu saa juu.
sauti ya Steve Simple Boy. Ni kumoto manze. Eh?
Juu pale ilikuwanga ni kama zile za hadi nikumbuka tu juu life bado pale nilikuwa umeanza tu life ingine.
Mm. Eh.
Kule huwezi jifanya ati wewe ni mauru. Unapata mauru wengine hata kushikiwa wenye walishikiwa mada.
Wabaya. Mwingine aliua watu kadhaa hata si moja.
Walikuliwanga watu. Unakuta kule kuna kingpin. Alafu kule bado unaingiza ingiwa simu tu bado. Kule wanaume bado wako kutu.
Eh.
Wako mbaya.
Si wako mbaya wamekuwa huko miaka kadhaa.
Guy. Unakuta mwanaume hajaipatana na ile kitu bado.
Eh. Miaka kama mbao.
Unakuta bado uko wase ukikaa usaka rada nini aki bado mimi nilikuwanga tu rada bado juu. Kule tu bado unajua kule ghetto mamoro bado ngali wajuana nao nikapata nao kanipeleka tu na rada walikuwa wananijua. Rada ni gani kule huku umekuja huku. Nikamwambia mimi ni Mungu tu walai, nisaidie tu amenihurumia juu wale mamori wangu fulani walikufa, waliuliwa. Sasa kidogo wakanifanya kulikana rada nini venye kuna kuanga. Siku moja nimelala hivi. Mimi nasikia mbaba zako juu yangu.
Eh.
Rada kuningia simu tu.
Mm.
Nishinda rada. Wewe. Mimi niruka.
Kwa hiyo ni kwa cube yenu.
Wasili yetu sasa.
Eh.
Mimi ni tusumbuana. Sijui amani zake joto ilikuwa imepanda mara yake ilikuwa gani.
Eh.
Sasa hapo unaweza itwa mono.
Eh, ndio umeingia.
Mono. Kule indacha. Ndonyo. Ndonyo acha tu nako. Pale life bado ilikuwa hard.
Mm. Akuwe hakuna mzee hata anajua umeshikwa.
Sasa mimi sijui sasa. Sikuwa jua. Lakini sasa ile siku nilikuwa nimeshikangwa.
Eh.
Sasa acha nirudishe tu nyuma. Ile siku nilikuwa nimeshikangwa nilipigianga tu mama. Nikamwambia.
Mhm.
Nikamwambia venye iko, nikamwambia mimi nimeshikwa lakini mama yangu ameuliwa nini. Nikamwambia usijali lakini. Sasa hadi tu nilikuwa tu bado huko nilikuwa tu najirudisha. Lini nimeharibia tu msichana yenyewe hivyo. Hawezi rudi shule, ako na mimba. Sasa hadi nikashindwa we. Sasa hadi nikashangaa rada yake ni gani sasa. Hawezi rudi shule.
Ulimwambia aje na ulikuwa ulimpigia simu aje?
Sasa nasema like saa vile nilikuwanga hosi kabla sijapelekwa inda.
Eh. Okay.
Lakini bado kule hakukosangi muradi za kupiga tenje.
Mm. Eh, ndani.
Unaona hakukosangi.
Eh.
Kule nako bado maisha ilikuwanga tu hard bado juu mimi hakuna mtu hakuwahi kuja kuniona.
Mm, mm.
Hadi nikashangaa kweli unajua watu wakikuja visit kulikuwa na ile visiting.
Wewe hakuna.
Nasema kulikuwa na ile visiting lakini saa mimi nijikawa hakuna.
Wewe hakuna mtu anakuja kukutembelea.
Labda tu niende na muri wangu tu niende tuone basi watu wao.
Eh.
Watu wenye basi walikuwa wananijua tu tunagoteana tu nao. Ama mkiona mzae mwambie anakuanga huku bado sijakufa, sidhani nimeku. Bado mwambie tu sasa siku naongea tu chafu, mwambie bado niekeni, mwambie bado niekee shamba.
Eh.
Eka tatu si mingi.
Shamba yangu isiuzwe ama isipeanwe wengine.
Usipeane. Sasa siku moja ndo nakumbukanga mzae ndo alikujanga, akaniambia sijui mambo mingi.
Alikuja?
Siku moja tu, hadi nikashangaa nani amekuja kuniona.
Nani amemwambia hata?
Sasa nilikuwa tumananga tu ambia bado niko shamba yangu asiuze. Niko tu hai sijakufa. Akawa kama alikujanga siku moja. Akakuja akaniambia pole, najua life yako imekuwa hivi juu yangu.
Wow. Ana own responsibility.
Ambia ishakuwa ishakuwa.
Maji ikimwagika haiwezi okoteka. Mimi huambia hivyo. Ukimwaga maji hapo haiwezi okoteka, ishakuwa ishakuwa. Acha nisukume kifungo yangu mimi. Najua rada ni gani ikitoka. Akaniambia pole, nikamwambia wewe si ulianza kukunywa, nikamwambia ulikosa kunisomesha. Ungenisomesha singekuwa hapa.
Ulijam na yeye.
Mimi nijamingi tu na mimi nikamwambia mimi mzae. Mimi hata sikuwa nakuja. Juu atatuma nijam zaidi. Sasa ni time gani anakuja kuniongelesha?
Mm, it's too late.
Lakini unajua bado wameongo baraka ziko kwa mzae.
Eh. Ah, unamwambia ukweli, si ati unamnini, unamshow tu ukweli.
Mimi namwambia tu kweli, nimwambia mimi sikuwa nakam.
Eh. Mm.
Nikuja nitajua na mbele.
Eh.
Sasa mimi tukakanga tu hivyo. Tukatulianga tu na yeye hivyo nini nini. Alikujanga tu mara mbili, nikamwambia wewe mzae chunga tu shughuli yangu, mimi nisahau sasa.
Anakuletea nini akikam?
Sasa alikuwa anakujanga si hizo matishu, anakuja sabuni.
Eh. Hii time bado anapiga tei, hata kama kuwa amekuja akilewa but bado ni mtu wa tei tu.
Sasa hiyo siku alikuwa ananiambia ati ameacha kukunywa.
Mm.
Sasa mimi nikamwambia mimi hata ukiacha kukunywa si mimi unaachia, ni mwili yako.
Mm. Mm.
Ni afya yako unadhirisha, lakini bado kuna ile love bado ile tu ya mzazi, una rada.
Eh, eh.
Ile yani tuseme ni ile uchungu, yaani unajua ile umepitia.
Ah, yeah. Hakukuguide.
Eh, haina kunigeda di.
Inaeleweka. Mm.
Juu kama angenigeda ama nisomesha mimi singeingia kwa crime.
Eh, of course.
Asingekuwa hapo.
Eh. So mama unasikia unaenda unambongesha pia?
Mama alikuwa anakujanga, tunabonga naye.
Eh. Mbona kama kiwa mzito.
Eh. Akaniambianga mimi nimebakisha miezi 2 niende nijifungue. Nikamwambia unasikia kama ni katoi.
Wa
Nikamwambia kama ni msichana mimi muita tu Mish.
Mish mbona?
Nilikuwa napenda tu jina, nilikuwa nasikianga tu jina ni tamu, Mish tu.
Si wa ex wako fulani.
Ah, hakuwanga ex wangu fulani. Nilikuwa tu alikuwanga tu crush yangu fulani nilikuwa nikisoma.
Ama crush. Ah,
Ah, weharibu.
Nikisoma tu.
Mrembo atasema guy guy, hizi ni gani?
Nikisoma tu, nikamwambia kama ni kasichana kaite Mish.
Eh, Mish ni Michelle.
Kijana tafuta. Lakini yani Mish inakuwanga tu Mish jina yake, Michelle, Mish.
Ama oh, ni hivyo tu.
Sasa Mish, sasa nikamwambia wewe mwambie tu muite tu Mish akizaliwa tu kama ni kasichana.
Mm.
Nilikuwa naambia anaonekana tu ni kasichana.
Mm. Mm.
Sijui venye wanajua sasa labda tu wamama wakosangi kujua hizo riba nini nini. Sasa ile pande nikija unaona sasa mimi siyuko, nikamwambia basi wewe chukua hizo vitu peleka tu kwa mkuru wako umwambie tu eh, sasa alichukua mkuru wake akamchukua.
Tukae na madhe. Mm.
Unajua bado alikuwa anampenda, unaona?
Mm.
Juu bado unaona bado nilikuwa huko bado alikuwa anampeleka shopping.
Mtoto wao. Eh.
Madhe tu unadanganya tu na kitu kidogo anaingia tu box. Shopping tu. Akiona mtoto wake bado ako tu sawa. Hivyo. Nikisema nilikuwa tu na regret lakini nasema ishamwagika ishamwagika.
Mm.
Ishamwagika. Kitu inafanyika na reason. Sasa mimi hadi nilikuwa namwambianga babe, walai chuju kaa tu si Mungu. Jo venye tu ingekuwa jo mimi ningekufanga tu kitambo.
Mm.
Ni kaa tu Mungu aliniambianga tu I have a future to go. Nikujanga hivyo nikasikia alizanga. Alizanga akujanga lakini unajua saa huko ilitichwa kuingia na mtoto huko ndani.
Eh.
Sasa siku moja kulikuwanga na visiting, akujanga, akuja na mtoi nikakashikanga.
Oh, siku ya visiting anaweza kam na mtoi.
Alikujanga, kila mtu huingia.
Eh.
Mtu huingia huko, kila mtu hawezi ingia. Hadi kama una ID huwezi ingia huko.
Kama una ID na waiting.
Eh, huko unaingia. Hadi wa leo siku kuna kuanga. Hadi waiting. ID.
ID ama passport.
ID. Kama wewe ni mtu wa shule ukuja na ID ya shule, unaweza ingia, lakini kama huna hizo huwezi ingia.
Mm. Mm.
Sasa kwa kuja sasa hiyo siku alikujanga nikashika kwa katoi kalikuwanga hiyo siku kalikuwanga na juu alizanga sijui mwezi wa ngapi.
Wadi kwa shika mtoi.
Tena kakujanga mtoi akiwa na miezi sijui 9.
Dem.
Eh, mtoi alikujanga na mtoi akiwa na miezi 9.
Kaka kana kufanana.
Eh, kalikuwa tu kananikaa tu. Nikamwambia ulimuita tu Mish, nikamwambia tu Mish tu.
Mm. Eh.
Eh, Mungu tu akanibariki tu na kasichana bado.
Eh.
Ndio tu nilikuwa tunamuomba.
Mm.
Sasa ikakuanga hivyo. Sasa mimi nikasukuma tu kifungo yangu. Sasa sijui nini tena mama rada yake ilikuwanga gani.
Mm.
Unajua pale ghetto bado wasichana nini hivyo. Ni kaa alishatekwa.
Yeah.
Ni kaa alishatekwa juu mimi sikuwahi muona tena. Nikimpigia hashiki tenje zangu.
Ukiwa ndani. Wa.
Pale nao bado kazi inakuanga ingine. Hey, kazi bado mnachapa tu huko. Hiyo siku bado nilikuwanga na skill bado nilikuwa naona kuchora huko. Kwa sababu lakini sikuwa artist. Naonanga tu nachora chora huko. Si unajua tu kusangi.
Mm.
Yaani kusangi talent yenye unakuanga.
Eh.
Yaani kwa jaribu tu kipande yoyote. Sasa nikiwa huko bado kulikuwanga na church.
Nilikuwa naendanga nakuwa nikatubu dhambi zangu, nikakuwa altar boy.
Prison.
Nionekana sikosangi hizi za Catholic sasa.
Eh.
Nikaanza kuvaa kaa sasa unanyoa tu kidesign tu yote.
Eh.
Nikakuwa altar boy pale. Nilikuwa tu nakaa nilikuwa nakaa tu father. Yeah, sasa unajua pale lazima uko na kitu ya kukeep busy nini.
Eh, na ushow una change.
Yeah.
Kwanza kushow kuchange inakuanga muhimu.
Kakujanga hivyo tukatoka. Sasa nikamaliza kifungo yangu last year. Kitu mwezi wa Disemba hapo hivyo date 4.
Oh, juzi juzi tu.
Eh. Sasa nikakujanga hivyo.
Ilikuwaje siku ya kutoka?
Kutoka mimi nilikuwa tu naona ni kama nimezaliwa tena. Nikaona kama nimezaliwa tena walai.
Eh.
Design juu mtu alikuwa amefurahia. Kukuja hivyo coach bana napata mzae alishaendanga ushago. Sasa mimi nikashindwa tena nianze wapi?
Oh, mzee alisha relocate ushago.
Alishaenda ushago. Nikasema acha kwanza nifike hivyo, nikafika hivyo coach nikapata mama. Nikaona mtoi wangu, nikaambiwa na ule mtoi pale. Si ndio sasa ako na 3 years sahi.
Mm.
Eh. Naenda sasa lakini alishaolewa.
So lakini mamako na mtu mwingine.
Ningefanyaje? Sasa si mtu tu move on na maisha yake basi.
Eh.
Lakini sasa nikiwa tu stable lakini sasa anaacha tu mtoi wangu mimi. Mimi napenda tu kwa wasichana.
Eh, hao ni wako.
Huo ni wangu tu.
Sasa
Hata akienda tu wapi, huo lazima nitamtrace.
mzee alishatoka Nairobi.
Eh, sasa hadi ilibidi tu niende ushago kwanza, niende niwaone nimuone, nimwambie mzae mimi venye tu niko.
Mm.
Mi mambo ya crime sidai tena. Mi venye nimeona, mabeshte wangu wangapi watatu wamekufa.
Mm.
Sidai tena. Inabidi tu ni reform. Sasa hapo mimi nilireformingi.
Eh.
Sasa ndio saa mwaka sasa nikasema new year new thing sasa.
Mm.
Sasa ndio mimi sasa after all that.
Yeah, wow.
Lakini saa hii nayo siwezi toa hii. Hii ndio nakumbukanga tu mabeste wangu, hiyo gang gang sasa.
Eh. Eh, eh.
Eh.
But haimaanishi kitu yote mbaya.
Haimaanishi kitu yote mbaya.
Mm.
Eh.
Okay.
So mtu asione dhani bado hivyo.
Ati bado uko rodi.
Yeah. Ila tu kukumbuka ni memories tu.
Yeah. Eh.
Mm.
So wale wase watano, wangapi wako hai leo? Wale wa kwanza watano.
Mmoja nasikianga, mmoja alikuwanga Mkisii nasikia ako ushago. Hatujaipatana na yeye.
Hamjai bonga hata.
Eh, sasa ndo najaribu lakini sasa siwezi mtafuta mimi juu sasa nikimtafuta bado lakini nitamtafuta tu juu alikuwa morio wangu.
Eh, vitu pia ukiona ameenda ushago inamaanisha pia alichange.
Eh, alichange.
I'm sure mkikutana mtafeel poa.
Nitamtafuta tu. Tuone eh.
Eh.
Sasa huyu mwingine naye bado ni wana huku Nyahururu. Huyu wawili hao fulani wa Nyahururu. So ikakuanga tu hivyo.
Eh.
So sasa tuone juu Mungu alinionyesha I have a future to go.
So yeah. Eh, Mungu alikuonesha masi.
Acha tu ni move on tu na maisha.
Ile siku ridhi zilikuwa zinatembezwa hadi kwa sehemu za siri.
Mm. Juu mi ningekufanga tu hiyo siku, sasa singekuanga na mtu anaitwa Chalo kaa sahi ama Pablo.
Imagine ungekuwa sahi uko 6 feet under. Eh. Mm.
Mm.
So, alafu ndio nani pia akuulize. Nini unafanya sahi?
Mi sahii tuseme saa venye mi saa nilikuja saa kutoka hivyo inda.
Mm.
Sasa hii saa venye nikaongea tu na mzae, niko na mzae bado hajawahi yuko well up bado narada tu. Sasa hii niko jobless, sasa niko kuzo yangu. Mm.
Unakaa kwake wapi?
Ah, kaa tu hapa Kayo hapa D.
D.
Eh.
Mm.
Hapa nini hapa Total tu hapo. Uka tu hapo Total.
Tutulia D.
Ah, Total uno ukipanda kwa maji hizo tu pande Mowlem sasa.
Eh. Oh, hiyo side ya Mole. Ah.
Eh, tuka tu hapo.
Oh. Yeye anafanya?
Lakini kuzo yangu bado tu ni hustle hustle bado.
Mm.
Lakini yeye ako na wife, ako na mkidi. Lakini sasa bado naona tu ni kaa nimemletea mzigo ingine juu.
I know, yeah.
Sasa tuseme like mimi niko jobless sahi.
Eh.
Eh.
So, hapa kwa kuzo pale unakaa, ni kuzo wako side ya mama ama dada?
Tuseme ni kuzo wangu wa mbali.
Hata si first cousin, ni wa mbali.
Mm, wa mbali eh.
Labda ni wazazi wenu walikuwa pia cousins wa wazazi wake, si ndio?
Sasa hivyo eh. Sasa zingine sasa nisaidia kwa mzae sasa shosho.
So ni side ya mother ama side ya buda?
Shosho na uko sasa nini shosho ndiye aliniambia ati ni kuzo yangu.
Eh. Yes.
Na tukakuwa tu ikakuanga tu hivyo.
Yeah. Tangu mother atoke, ukiwa unatoshanaje ulikuwa old?
Nilikuwa mdogo mtu alikuwa na 2 years huko.
Ushakutana naye?
Sijai muona.
Ushasikia ako wapi? Kusikia tu.
Sijaisikia mimi.
Haujasikia tu.
Sijaisikia.
Eh. Unaweza dai kuambia madha nini kama labda siku moja anaweza ona hii story yako?
Mi mum penye tu uko, kwa unaona tu utaona tu story yangu. Nakuomba tu hadi ukuje hadi tu nikuone nione tu na ule mamangu. Mi yaliyopita tusahau tu, maji yalimwagika haiwezi zoleka.
Yeah.
Na yakifanyika inakuanga na reason. So ilikuwa tu na reason labda ikifanyika tu hivyo. Lakini sasa mimi nitakusamehe tu lakini iko tu sawa venye ilifanyika. Naweza dai tu kukuona.
Yeah.
Piga tu macho kwako nikuone.
Okay.
Juu najua labda ushaisikia story yangu, sasa nimereform.
Yeah. Okay.
Sasa story mingi. Sasa nimetulia tu nataka tu ni focus na maisha yangu. Enyewe tu I have a future to go.
Yeah.
Bado mimi ni kijana, bado mimi ni mdogo.
And you're still young man. You are uko how old?
Sasa ndo naingia 23.
Wewe ni young kabisa.
Eh, mimi ni mdogo kidogo, mimi ni mdogo. Eh.
So, najua ni juzi ndio umetoka ndani. Umeona mtoto wako mara ngapi?
Mtoi nimemwona mara mbili, lakini sasa nasikia tena nikawa alienda sijui huyu bwanake nikawa aliwapeleka ocha.
Ocha side ya wapi?
Ocha na huku kwa wajaka huku.
Huyo jamaa ni mjaka.
Hmm?
Huyo jamaa ni mjaka mwenye alimu.
Huyu jamaa nasikia ni mjaka.
But mrembo alikuwa msape.
Mkikuyu ni msapere, demu ni msapere.
Eh. Eh. Sahii uko hauko place yako.
Eh, siko place yangu, sina makao.
Hauna makao, si ndio? Unakuwa put up ama accommodated na kazini yako mwenye pia ni hustler na kona mtoi na wife pale. So ni nini unaweza penda kufanya? Hiyo ndio kitu ya kwanza. Jua Wakenya huangalia, huyu jamaa utatumiwa tu do. Sasa do pekee. As in, ni nini ni do ukitumiwa unaweza jisaidia nayo kufanya nini unapenda kufanya passionately, ndio wanaweza kuwa na a path ya kufollow ya kukusaidia. Ni nini ama kivipi unaweza dai kusaidiwa?
Mi nayo kenye naeza taka tu nisaidiwe tu nayo. Sasa tu nipate tu makao yangu. Na hata kama kuna mtu anaweza kuwa tu ako na mboka tu yake pale hivyo bado anaweza tu niitia mboka, siwezi kosa kufanya mboka. Mi ni mtu bado hujituma. Lazima saa tu itabidi tu mtu ajitume cause hakuna otherwise. Mi pangu tu nimereform tu nataka tu nikuwe tu na future tu. Naona tu niko na future to go. Bado mi ni mdogo tu. Mi alafu tena ukieza mi kenye mi hutamani tu kufanya kutengeneza matenje. Kutengeneza matenje nayo
Ushaijaribu?
like kama juu like tuseme like mi naeza taka kuona hawa wasee huku wa tao ulipia watu huwa umelipa like mafundi wanakufunza kutengeneza tenje bado iko rada.
Aha, aha.
Naeza bado dai hiyo bado inakuanga tu bado niko tu shule bado nilikuwa nafikirianga bado hiyo. Ile tu nilikuwanga tu young nasema enyewe bado kaa ningekuanga hivi bado tu nikiwa ndani nilikuwa tu nasemanga nikitoka tu nikifanya nikipata tu nikifanikiwa naeza somea matenje bado juu siku hizi iko na rada, iko na kichele hadi.
Yeah. Eh.
Hadi lakini hii Nairobi mtu hachaguangi kazi.
Yeah.
Kazi ni kazi. Na mboka doba. Toxic anawaambianga. Hivyo tu.
Okay. Sawa. I think umesha.
Hajashare namba.
Yeah. So nataka naomba ushare namba yako venye unaweza patikana.
Mi namba yangu ni 0707 168 926. 0707 168 926.
Inaleta jina gani mtu akituma mtenje?
Ina mtu unaweza nisupport, jina inaleta Charles Kiriungi Gichura.
Na uko na simu?
Tenje niko nayo, simu niko
Okay.
Kwa hivyo hata mtu akikupigia atakupata.
nayo. Mtu akinipigia nitakuwa on siku zote.
Okay.
Kwa shukran kwa hiyo show. Na Wakenya tu mwenye ataona Mungu awabariki. Mwenye tu atanisaidia tu niko tu on sahi.
Okay.
Sawa. Mimi nimeamua tu kureform.
Thank
Acha tu tufanye kazi sasa.
yeah.
Na mwenye unafanya crime hapo nje, nakuomba tu, fanya tafuta tu shughuli. Fanya, achana crime. Ndani si kuzuri, na ukikufa utafufuliwa. Wenye tulikufa wenye walikufanga maburi wangu, sasa wako wapi? Wako heaven. Na tujuange kama heaven mtu anaendanga kwa moto ama mtu anaendanga wapi? Tujaijua kwa mtu anajuanga na tu tuamini. Naomba tu mchore tu crime.
Okay.
Sawa, shukran kwa hiyo show.
Okay.
Big up.
Big up man.
Bye.